Leo nitakuwa nafundisha juu ya malaika, na tunaposema tunafundisha juu ya malaika, au kama kuna mtu anafundisha juu ya malaika, hawezi kufundisha juu ya malaika kwa habari zote zinazohusu malaika. Mambo yanayohusu malaika ni mengi sana. Habari zinazohusu malaika ni nyingi sana, kiasi ambacho hakuna mtu anaweza kusema najua habari zote za malaika. Sio rahisi, kwa sababu katika darasa ambalo elimu yake haina kikomo ni Mungu. Mungu ndio maana leo utasikia kuna ujumbe mpya kila leo. Elimu ya Mungu ni pana sana, na si pana katika hali ya kuandikwa, unaweza kusoma yote haya, lakini ni pana katika uelewa au katika mafafanuo ya ile elimu. Kwa kusema hivyo, nataka nifundishe sehemu au vipengele fulani fulani tu vya malaika ambavyo Mungu imempendeza wiki hii tujifunze. Nataka tuangalie kipengele kinachosema malaika katika hali ya ubinadamu. Ili jambo wengi hawalijui, malaika katika hali ya ubinadamu. Naposema hali ya ubinadamu, maana yake ni katika namna ya ubinadamu. Inawezekana ni hali ya muonekano, inawezekana ni hali ya tabia au viashiria vyote vya kibinadamu. I mean viashiria fulani vya binadamu, sio vyote. So somo la leo ni kipengele kidogo tu, kwa sababu sifundishi malaika katika somo la malaika kwa kumaanisha kuongea habari zote za malaika. Hapana. Tutakiangalia kipengele kinachosema malaika katika hali ya ubinadamu. Hebu tusome wote. Malaika katika hali ya ubinadamu. So tutaangalia malaika katika hali ya ubinadamu. Lakini wakati tunataka kuendelea na kipengele hicho, hebu tuangalie tafsiri ya haraka haraka tu ya malaika. Malaika ni viumbe wa kiroho wa Mungu. Na leo nitajikita na malaika wa Mungu. Najua wapo malaika wengine, mimi sitaki kuwagusa. Hapa unaposema, unaposikia term malaika kwa leo, najua wapo malaika wa shetani. Siuzungumzia hao. Kwa hiyo ninapotoa tafsiri yoyote, sitoi tafsiri ya jumla ya malaika hadi wale, natoa tafsiri ya malaika wa Mungu. Kwa malaika wa Mungu ni viumbe wa kiroho wanaofanya kazi mbalimbali wanazotumwa na Mungu. Na katika tafsiri ile usisahau ni viumbe wa kiroho. Malaika ni viumbe wa kiroho wanaotumwa na Mungu kufanya kazi mbalimbali au kutimiza majukumu mbalimbali. Na majukumu hayo wanayatimiza kwa wanadamu, lakini hasa wanaokubali wokovu au wale wanaopokea wokovu. Kwa hiyo malaika wanaweza kufanya kazi pia kwa watu ambao hawajaokoka. Sijakataa. Malaika wanaweza kufanya kazi kwa watu wasioamini pia, wanaweza kuwasaidia. Lakini malaika hasa ni kwa wanaoupokea wokovu. Waebrania 1:14. Je, hao si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Hii ni topic ambayo mwandishi wa kitabu cha Waebrania alikuwa anajaribu kumzungumzia Yesu na kuzungumzia malaika. Na alikuwa na topic hii akitaka kuonyesha kwamba Yesu ni mkuu kuliko malaika. Na alipofika kuongelea malaika akazungumza hivyo. Unaweza kuweka version yote ya Kiingereza ambayo inataja neno angels pale. Are not all angels ministering spirits sent to save those who will inherit salvation? So pale ametaja neno angel. Kwa Kiswahili anasema je, hao sio roho? Lakini itakiwa andike je, hao malaika si roho watumwao kuwahudumu watakaorithi wokovu. Kwa mtu yote anaposema nina urithi wokovu, mtu yote anaposema kwa hiyo malaika wameandaliwa in future, future ya nini? Future mbele ya yule anayesema ninapokea wokovu. So mtu anapopokea wokovu mbele kunakuwa na malaika. So hii inadhihirishwa na kitabu cha Luka ambapo maandiko yanasema hivi, ni furaha mbele za Mungu na malaika wanashangilia kwa mtu mmoja anapotubu. So malaika wako sana kwa wale wanaopokea wokovu. Kama nazungumza na wewe na umeupokea wokovu, unatakiwa uanze kujua malaika ni kwa ajili yako wewe. Mwanzo nimesema malaika wanaweza kutumwa kwa yeyote hata kama hajaokoka, lakini hasa hasa malaika si kwa ajili ya wapagani. Malaika hasa ni kwa ajili ya wanaopokea wokovu. Ndio maana mtu akipokea Yesu Kristo, Biblia inasema mtu mmoja akitubu, mtu mmoja na sio wawili, mmoja ikimaanisha wewe hata kama ungetubu leo peke yako. Mtu mmoja akisema nakuja kwa Yesu, Biblia inasema wanaoshangilia kwanza sio baba yako wala sio mwinjilisti aliyekuongoza sala toba. Wanaoshangilia kwanza ni nani? Malaika mbinguni. Tunaanza kuelewana? Tunaanza kuelewana? So malaika wapo kwa ajili ya wokovu. Ndio maana kitabu cha Ibrania akitofautiana na Luka. Luka anasema mtu akiokoka malaika wanashangilia. Kitabu cha Ibrania chenyewe kinasema hivi, hao malaika ni roho wanaotumwa kwa ajili ya wale wanaopokea wokovu. Umeokoka? Wewe unanitazama umeokoka?
Umeokoka kwa habari ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi, sio kuokoka kwa habari anaenda kanisani. Maana kwenda kanisani sio kuokoka. Kuokoka ni hali ya kumpokea Yesu Kristo na kuishi katika maisha ya Yesu. Kwa hiyo kama umeokoka, malaika ni kwa ajili yako. Kama unanisikiliza na uko hapa na wale wanaonitazama na umeokoka, sema hivi, malaika ni kwa ajili yangu mimi hapa. Umeokoka? Sema maneno yako kwa nguvu, malaika ni kwa ajili yangu mimi hapa. Kwa maana imeandikwa, au malaika ni kwa ajili ya wote wanaorithi wokovu. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa kumbe malaika ni viumbe wa kiroho. Na kama malaika ni viumbe wa kiroho, haimaanishi hawaonekani. Unajua watu tukishasema kiroho, kama malaika ni viumbe wa kiroho, tayari wanakuja na mentality ya kwamba kama malaika ni viumbe wa kiroho hawaonekani. Hapana, hapo ndo tutakuja kwenye somo letu linaloitwa malaika katika hali ya ubinadamu. Malaika hawa wanaweza kuonekana ama wasionekane, kugusika ama wasigusike, kushikika ama wasishikike. Kwa nini? Ni kwa sababu hawa malaika wana miili. Kuna problem kidogo ya Wakristo wanaposikia viumbe wa kiroho wanafikiri hawana miili. Na nimewahi kusikia watu wanasema roho haina mwili. Leo nataka uelewe hasa kwa undani Biblia inaposema roho au kiumbe cha kiroho. Ni mafundisho ya juu juu sana ambaye ana ufahamu mkubwa. Unaposema roho haina mwili, ni sawa kwa watoto wa Sunday school. Tunapowafundisha tofauti ya kiumbe wa kiroho, tunasema hakuna mwili. Lakini sio sawa kwa watu waliokuwa kiroho kama nyie. Roho ina mwili. Leo najua wengi ndio watasikia. Roho ina mwili. Mwili wa kiroho unaitwa mwili wa mbinguni au nyumba ya mbinguni. Kwa mjibu wa maandiko nitakayokupa sasa hivi, maandiko yanadhihirisha kuna miili ya duniani na kuna miili ya mbinguni. Miili ya mbinguni miili ya kiroho. Kwa viumbe wa kiroho wana miili. Na ndio maana mtu akifa ana mwili huu, lakini anapoondoka saa ile ile, sio roho tu inatoka. Unaposikia roho inatoka, roho inatoka na mwili mwingine ambao unafanana wa kwako huo huo. Na ndio maana mtu atakapokuwa wanahukumiwa siku ya mwisho, atajijua ni mimi, anajiona kabisa wanafanana. Kwa sababu roho ina mwili wake. Wakorintho wa kwanza 15:40. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Neno mbali maana yake tofauti. Maana ile miili ya mbinguni ni tofauti na dunia, na ile ya dunia ni tofauti na ya mbinguni. So unaposema malaika ni viumbe wa kiroho, isikujie kwamba ni roho inazurura. So watu wanapoambiwa malaika ni viumbe wa kiroho, kwa sababu roho walishafundishwa kwenye madhehebu, kwenye makanisa, watu walishafundishwa kwenye Ukristo wengi kwamba roho inazurura, haina mwili. No, not like that. Unao mwili ila ni wa roho. Kwa sababu gani? Biblia inasema kuna miili ya mbinguni na tena kuna miili ya duniani. Miili ile ya mbinguni na duniani ni tofauti. Hebu tuweke verse ya Kiingereza. There are also bodies in heavens and bodies on earth. The glory of heavenly bodies is different from the glory of earthly bodies. So ndio maana Biblia inasema fahari yake ni mbali, na Biblia inasema na miili ya duniani fahari yake ni mbali. Neno mbali maana yake ni tofauti. Ni lugha tu ya Kiswahili ilitumika. Nitaka uone hilo. So kuna tofauti wa miili ya mbinguni na miili ya duniani. So roho ina mwili. Kinachofanya ni kwamba usiweze kuona katika hali ya kawaida. Mwili wa kiroho hauonekani kwa macho haya, labda uone kwa macho na yenyewe ya wapi? Ya roho. Hiyo ndio tofauti. Hiyo sio kwamba ni roho inarukaruka kama panzi, kama moshi. No. Ni mwili, ila una miili ya mbinguni. So malaika ni viumbe wa kiroho, lakini hao malaika viumbe wa kiroho wanaweza kumanifest, wanaweza kuexist, wanaweza kutokea, wanaweza kujidhihirisha katika hali ya ubinadamu. Na nimeshakwambia tunaposema hali ya ubinadamu inawezekana katika namna, neno hali maana yake namna fulani ya ubinadamu. So tunapata miili hiyo miwili, miili ya mbinguni na miili ya kibinadamu. Sasa twende moja kwa moja tuangalie malaika hawa ambao hatutawaangalia sana, ili wanatakiwa uelewe. Kuna malaika ambao wao hukaa katika miili tu ya mbinguni. Malaika ambao hukaa katika miili ya mbinguni, wao kuonekana kwao mpaka wamepewa uwezo wa nini? Wa kiroho. Which means na wewe ili uwaone unatakiwa wapi? Kwa sababu katika hali ya ubinadamu huwezi kuona roho. So wapo malaika wa hivyo. Kwa lugha nyingine tunaita malaika wanaokaa au wanaotokea katika utukufu wa mbinguni. Hawaonekani kirahisi. Leo sizungumzie malaika. Leo sizungumzie makerubi. Malaika hao ni sawa na makerubi. Malaika hao ni wale maserafi. Malaika hao ni wale archangels. Sizungumzie hao kabisa leo. Malaika hao mara nyingi mnakutana nao kwenye ndoto. Kwa wale watu ambao wamepewa uwezo wa maono, wanaingia kwenye maono wanawaona, au ni malaika walio miili ya kiroho. Hao siwagusi leo. Leo nataka nigusie malaika wanaojidhihirisha katika ubinadamu. Sema tena, malaika katika hali ya ubinadamu. Sasa hawa malaika wanaokuja katika hali ya ubinadamu, kwa nini nimeamua kufundisha hivi? Kwa sababu wa malaika wakishakuja katika hali ya ubinadamu wanaonekana. Hawa malaika kwa nini nimefundisha hivi? Kwa sababu tunaweza kuishi nao na hatuwajui. Kwa nini nimeamua kufundisha hivi? Kwa sababu wanaweza kuja kazini usiwajue. Kwa sababu hawa wanakuja katika ubinadamu, na nisipokufundisha utapata shida sana, kwa sababu unaweza kujikuta hata hapa kanisani ulipokaa unao. Wanakuja katika hali zote, ndio maana mwashtuki. Na niseme jambo ambalo litakuuma zaidi, wengi mmeshawatukana. Hawa malaika washawatukana matusi makubwa, na wengine mmeshawatongoza. Wanaambia inawezekanaje? Nenda kauliza habari za Sodoma na Gomora, waliwatongoza. Wakamwambia Lutu, watoe hao tutembee nao. Unaweza kumuona sema huyu mkaka mzuri, laiti angenichumbia. Afa anacheka anaondoka, anaenda mbinguni anasema nimetamaniwa na dada. I'm telling you the truth. Leo nataka unisikize kwa makini sana. Ujue tuna malaika wengi tunao. Ningependa nione mkono wa mtu anataka kuwafahamu malaika aseme niko tayari. Si wazungumzie wale kabisa wanaokuja wale wanaotokea kwa utukufu na miili ya mbinguni. No. Wale watakotokea kiroho. Kwa hiyo na kwa sababu wanakuja wale kiroho zaidi, ni rahisi kujua ni malaika. Kwa sababu kutokea kwao wale wa kiroho, mwanga unatokea, mwanga, kuna vitu vitatokea. Lakini hao hapana, wanakuja kawaida, wanapanda daladala, wanaenda shule, wanaenda benki, kila taasisi unayojua wapo, na ni malaika. Ni malaika wanaotokea katika hali ya binadamu. Na wakati nafundisha haya, kuna watu wengi hawayajui haya. Na mimi wanapenda kama hujui jambo basi sikiliza. Watu wengi ni wepesi kupinga bila kujifunza, kwa sababu watu wengi wanafikiri wamehitimu, wamemaliza. Kundi la kwanza la malaika nitawataja katika makundi. Kundi la kwanza la malaika wanaokuja katika ubinadamu, kundi la kwanza ni malaika anayewakilisha uungu wa Yesu. Huyu malaika pengine ashakutokea ila hujamjua. Yupo malaika ni kiumbe cha kiroho, yes, lakini anaweza kukuja katika hali ya ubinadamu. Yupo malaika kwenye Biblia ambaye watu wengi hawamuelewi huyo malaika, na ili nikuelezee umfahamu, lazima nikuambie kwamba malaika huwa haabudiwi, na usije kusema unaabudu malaika. Kama unafuatilia maandiko, kuna mahali watumishi wa Mungu walipopiga magoti kwa malaika, malaika walisemaje? Usiniabudu mimi, muabudu Mungu. Mimi ni mjoli wako. Neno mjoli maanake mimi ni mtendakazi niliyetumwa kwako. Malaika haabudiwi. Sasa yupo malaika ambaye anabeba uungu wa Yesu. Yupo malaika anayebeba presence na uungu wa Yesu. Huyu yeye ukimwabudu anakubali. Na ndio maana watu wasipoelewa hili wanaweza kuchukua maandiko yanayoonyesha malaika ameabudiwa. Nitakuonyesha baadaye maandiko. Watu wasipokuwa makini watachukua andiko ambalo malaika ameabudiwa na kugeneralize na kusema malaika huwa wanaabudiwa, wakati malaika hawaabudiwi. Malaika anayeabudiwa ni mmoja, na anaweza kutokea amevaa kama wewe, lakini ni malaika wa Yesu, na anaweza kuja kwako akala. Kumbuka na tunaangalia makundi ya malaika wanaokuja katika ubinadamu au wanaokuja na hali ya binadamu. Hali sio kwamba wanakuwa binadamu, no, wanakuja na hali ya binadamu. Hawa malaika, kundi la kwanza ni malaika yule anayebeba uungu. So Mungu katika kuamua kwake hatuwezi kumpangia, alimweka malaika anayemwakilisha Yesu, na akitokea unamtii na kumsikiza kama Yesu. Kwanza tunakubaliana ya kwamba malaika haabudiwi. Tunakubaliana maandiko yanasema malaika, baadhi ya malaika walipotokea watu wakawaabudu, malaika walikataa. Tunakubaliana? Je, inakuwaje malaika anapotokea akaabudiwa akakubali? Na huyu malaika tunaweza kumwangalia malaika kwenye kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 2. Najua hakuna neno Yesu pale, lakini utakuja kujua ni Yesu baadaye. Tuanze kumwangalia huyu malaika taratibu kuanzia vitabu vya zamani, tumwangalie kwa baadhi ya maandiko mpaka Agano Jipya, utagundua ni Yesu, lakini maandiko yanamtaja kama nani? Malaika. Tusome kwanza mstari wa kwanza. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea. Akamtokea nani? Musa. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto Uliotoka katika kijiti. Tazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti akikuteketea. Malaika alikujaje? Lakini kijiti akijafanyaje? Nataka tumfuatilie huyu malaika huyu. Tutamfuatilia huyu malaika ambaye analeta uungu wa Yesu na mpaka atakapogeuka kuwa binadamu. Usiniambie mbona hapa hamna binadamu? Yes. Nataka nikuonyeshe anageuka geuka mpaka anaanza kuwa binadamu. So huyo malaika Biblia inasema akamtokea Musa katika kijiti cha moto. Na Biblia inasema malaika, au mimi nasoma vingine. Biblia inasemaje mstari wa pili? Malaika wa nani? Nenda mstari wa tatu, sentensi inabadilika. Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka, sio malaika tena. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita. So ukishaona neno Bwana afu Mungu, maana yake Bwana Mungu ni Yesu. Neno Bwana maana yake Lord. Na Lord is Jesus Christ. So that is Jesus. But this time alitokea katika moto. So malaika, huyo malaika anaabudiwa. Ngoja uone. Naye akasema usikaribie hapa. Vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa uliposimama ni nchi takatifu. 6. Tena akasema mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Lakini mwanzoni mstari wa pili sema malaika wa Bwana. Bwana akasema hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 11. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao? Biblia inasema alimwambia malaika, lakini sentensi yetu ya mstari wa pili inasemaje? Malaika wa Bwana akafanyaje? So usije ukafikiri kulikuwa na malaika wa Bwana alafu kulikuwa na Mungu. No. Ni Mungu anapotokea akajipa mwili au akajipa umbo liwe la moto, anatokea kuwakilisha uungu, na huo ni malaika yule. Tumeelewana mpaka hapo? Now, hebu twende Wakorinto uone kitu kingine hapo. Wakorinto, usije ukaniambia mbona umerukia Agano Jipya. Bado hili ni Agano la Kale, isipokuwa ni mazungumzo ya Wakorinto ambayo yanazungumzia Agano la Kale. Wakorinto wa kwanza 10, huyu ni mtume Paulo, ni katika Agano Jipya, yes, lakini akizungumzia mambo ya Agano la Kale na atamuelezea malaika kwa umbo jingine. Hebu tuone. Anzia mstari wa kwanza. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile cha roho, kwa maana uliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na ule mwamba ulikuwa ni Kristo. Sasa utabaki na maswali, huu mwamba uliokuwa unaofuata au mwamba uliokuwa nao, huu mwamba ulikuwa ni nani? Ni nani? Biblia inasema ni Kristo. Kivipi? Nitakuonyesha baadaye. Huyu Kristo ni nani? Nitakwambia ni malaika. Na ndio maana Musa walipokosa maji Wayahudi, Mungu akamwambia piga mwamba wapate maji. Musa akapiga mara mbili, Mungu hakupenda. Kwa nini Mungu hakupenda? Ule mwamba ni Kristo. Kitendo cha kuupiga mara mbili ni kutabiri kwamba Kristo atakufa mara mbili. Alitakiwa aupige mwamba utoe maji mara moja, kwa maana Kristo atakufa mara moja kwa ajili ya dhambi na kutoa maji ambayo ndio uzima tulionao. Sasa Musa akapiga mara mbili, Mungu hakupenda. Ule mwamba ulikuwa ni Yesu. Na Biblia inasema huu mwamba ulifuatana na Wayahudi. Huu mwamba uliofuatana na Wayahudi, najuaje ni malaika? Twende kwenye kitabu kingine uone. Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka 23. Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako. So utashangaa hapa anazungumza Yesu, hapa malaika. Biblia haikucontradict, ile inajaribu kukufafanulia ule mwamba ni Yesu, na Yesu alikuwa anatokea kwa njia gani? Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali nilipokutengenezea. Huku anasema mwamba ulikuwa unafuatana nao, mwamba uliokuwa unaufuata waende Kanaani ni Kristo. Na hapa hataji mwamba wala hataji Kristo, anasema malaika. So huyu ni malaika type 1 ambaye alikuwa anaongoza Waisraeli, lakini ambaye Biblia imeshatuhakikishia ni nani? Ni Kristo. Wewe unaniangalia, achana udini, nisikilize akili yako ifunguke. Sasa huyu malaika ambaye mwanzo alitokea kama nini? Moto ambao unaunguza kijiti akiteketei, ambaye Mungu aliwaambia atawafuata mnakoenda. Wakorinto wanatuambia aliwafuata kwa sura gani? Ya mwamba, ambao mwamba ni nani? Ni Kristo. Lakini huyu huyu malaika tutamuona sehemu nyingine katika Joshua, huyu huyu. Sasa katika Joshua sasa haji kama moto, haji kama mwamba, anakuja kama binadamu. Joshua 5:13 mpaka 15. Ikawapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake kuangalia, na tazama mtu mume, kwa lugha nyingine mwanamume. Tumepewa mtoto mwanamume.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Kabla hajaja kwa Mariamu tumboni alikuweko. Ndio maana alimwambia Ibrahim, kabla wewe hujakuweko mimi nilikuweko. Na alimwambia Musa, mimi ni niko ambaye niko. Ikawa hapo Joshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake akaangalia, na tazama mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Joshua, nimewahi kusikia watu wanahubiri wanasema huyu ni malaika wa vita. Wengine wanasema malaika mkuu. No, sio malaika mkuu, kwa sababu malaika mkuu haabudiwi, na nitakuonyesha mbele hapa ataabudiwa. That's the difference. Hapa ndio unaweza kumkamata mtu yote aje na theology aina gani kuniambia huyu ni malaika mkuu. Sio malaika mkuu. Wengine wanasema, wanafikiri huyu ni Mikael. Wangeacha maandiko bila kuabudiwa, na hata mimi ningedhani ni Mikael. Lakini tutaona baadaye anaabudiwa na akakubali. Alafu utaona anamwambia Joshua vua viatu kama alivyomwambia Musa. Tofauti ni kwamba kipindi cha Musa alikuja kwa sura mbili. Alikuja kwa sura ya mwamba na akaja kwa sura ya moto. Ila kwa Joshua alikuja kama mwanamume. Somo langu linahusu malaika katika hali ya binadamu. Tuendelee. Akasema la, lakini nimekuja sasa nili amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Wakati yule malaika akitokea, wakati mwingine anakuja kama amiri jeshi, lakini ni Yesu. Akasema lakini nimekuja sasa nili amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi. Akuinama, kupomoka ni ile baba baba. Angekuwa malaika wa kawaida angemwambia usiniabudu. Sikiliza sasa. Naye akasujudu, akamuuliza Bwana, akachange statement. Mara kwanza alimwambia mtu, mara kwanza alimuona mtu mwanamume. Lakini alivyoendelea kumwangalia, Biblia inasema akasema Bwana wangu aniambia mimi nini mtumishi wake. Huwezi kumuita malaika Bwana alafu kamwambia mimi mtumishi wako, kwa sababu wale ndio watumishi wetu. So huyu malaika unagundua ni malaika wa nani? Anawakilisha uungu wa Yesu, anaabudiwa kabisa kabisa. Huyu amiri jeshi wa Bwana akamwambia Joshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo uliposimama ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo haraka. Kwa nini? Alimwambia vile vile alivyomwambia nani? Musa. Yule yule malaika, yule yule akaja katika moto. Baadaye maandiko akasema Mungu akaongea katika moto. Statement ina change kutoka moto, kutoka malaika kuja Bwana. Statement ikabadilika kutoka kwenye mwamba Kristo. Statement inatoka hapa kutoka yule mwanamume Bwana. So huyu malaika anatokea kabisa. Anaweza, let me tell you, anaweza kutokea Yesu kwa njia ya huyu malaika kimwili kabisa. Akasimama hata kwenye mkutano wa Injili, watu wakamkanyaga. Anambia, apostle, inawezekana. Yes, inawezekana. Kwa sababu watu wengine kuna kitu nimegundua hawaelewi. Yesu alipokufa kafufuka. Alipokufa tu aliyetokea ni malaika wake. Lakini ni mwili wa kimalaika ambao ulikuwa bado una uwezo wa kujidhihirisha. Kwa sababu ndio mwili pekee unaweza kujidhihirisha kibinadamu lakini ukapotea. Yoshua alipoendelea kuongea na mtu alipotea. So huu mwili wa kimalaika wa Yesu Kristo unatokea na unadisappear. Lakini ukija unafanya matendo yote kama nani? Yesu wakati kabla ya kufa hakuwa na mwili, alikuwa hajaudhihirisha. Yesu alipozaliwa na Bikira Maria akakaa, alikuwa na mwili kama wa kwetu. Na ndio maana Yesu hakuwahi kupotea sehemu yote kabla ya kifo. Alikuwa na mwili wa kawaida kabisa. Ila alipokufa akafufuka, akauvaa ule mwili wake wa amiri jeshi, ambao kama angekuja nao duniani wasingemtesa. Ila kwa sababu alitakiwa ateswe kwa ajili ya sisi, akavaa mwili wa binadamu. Ndio maana nimekuambia mwanadamu ana miili miwili, mwili wa kawaida na mwili wa roho. Kwa waliuangamiza mwili wa kawaida kabisa, ndio maana Biblia inataja akafa, lakini ule wa roho ukaexist. Luka 24 mstari wa 13 mpaka 31. Hapa kuna story. Kuna story Yesu alipofufuka. Tunataka tuangalie Yesu alipofufuka alikuja huyu malaika wake. Yesu akauvaa mwili huu wa malaika. Basi nitoe neno malaika, mwili wa kiroho, lakini ambao alikuwa anatokea nao na kuuvisha nini? Hali ya binadamu. Lakini ni mwili wa malaika lakini katika hali ya binadamu. Ni Yesu alipofufuka, kuna watu wawili, Kleopa na mwenzake, walikuwa wanatoka Yerusalemu kwenda wapi? Emau au Emmaus. Hawa watu wawili wakawa wanazungumza kwa masikitiko. Walikuwa wanaongea habari za Yesu alipokufa. Wakasema, wamemuua Yesu. Hivi kwa nini wamemuua? Alikuwa anasaidia watu, alikuwa anawaponya watu jamani, lakini wamemuua. Wakiwa wangapi? Wakati wanaongea akatokea mtu akaungana nao. Na hawajui alitokea wapi. Huwa anajiuliza Yesu ameshaungana na nyie mara ngapi kwenye safari zenu? Huwa anajiuliza mmeshasafiri na Yesu mara ngapi kwenye ndege? Najua watu wa dini hawezi kukubali ninachokisema. Wanasema Yesu yuko mbinguni. Ndio, Yesu yuko mbinguni, lakini anatokea kwa njia ya malaika wake. Maandiko yanasema ghafla ukiwa unatembea akatokea, akawa nao, akaanza kama kuwauliza.
Ni mara ngapi mtu amekuja kukusalimia lakini kumbe sio mtu wa kawaida? Aliwasalimia. Ni mara ngapi mtu amekuuliza swali, unaweza kunielekeza kwa fulani, ukamjibu ovyo? Hawa watu wangemjibu ovyo, ila walimjibu tu kwa mshangao, wakamwambia wewe ni nani? Hata habari za mtu aliyeuawa anaitwa Yesu mjui, wewe ni wa wapi? Hawakumjibu vibaya, walijibu kwa maumivu kwamba wewe ni nani? Huko mjini hapo hujui kuna mtu anaitwa Yesu aliuawa. Yesu akajifanya sio yeye. Ni watu wangapi? Yesu anaweza kuja akazungumza maneno yake yanayomhusu sehemu fulani, watu wakasema tutokee hapo wewe mshamba. Wakamshawishi wakisema kaa pamoja nasi. Kwa nini? Ni Yesu ameshakufa, amefufuka. Na kitendo cha kufufuka ni kitendo cha kiroho. Kwa hiyo tunategemea Yesu yuko kwenye roho, lakini bado anakuja katika hali ya nini? Ya binadamu. Wakamshawishi wakasema kaa pamoja nasi. Kitu gani kinawafanya wamshawishi? Yuko katika hali ya ubinadamu. Kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha, akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, anakula. Wangapi mmeonyima chakula? Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Sasa huu sio mwili ule ambao Yesu alikuwa nao aliposulubiwa, sio huu. Mimi nakwambia Yesu angekuwa nao mwili wakati anasulubiwa, angetoroka msalabani. So Mungu hakumpa mwili wa malaika pale, alikuwa na mwili, alikuwa na maumivu kama sisi. Ndio maana alipiga kelele, Eloi Eloi lama sabakthani. Alikuwa anaumia. Ila alipofufuka, ladies and gentlemen, alivaa mwili wa malaika wake. Ndio huu akishaongea na wewe, chua, anapotea. So hili ni agano jipya. Kama vile vile Joshua alivyokutana naye akamwona mtu mwanamume. Hata watu wa Emau, agano jipya, wanamuona Yesu, wanamuona kama mgeni. Tena walimwambia wewe ni mgeni eneo hili. Yesu anaanza kuja kwao kama mgeni pia. Walimwambia wewe ni mgeni eneo hili, inaonekana wanamuona ni mgeni, kumbe ni Yesu. So Yesu ana manifest katika hali ya ubinadamu mpaka leo. I'm telling you, nina ujasiri wa kusema hivyo hadi leo, isipokuwa anapokuja na mwili wa malaika na anajidhihirisha katika nini? Hali ya ubinadamu. Salamu, anasalimia, anauliza vitu. Mtu anaanza kuja hapa, hivi umesomea nini? Unataka iliweje? Nataka iliweje? Wala Yesu msije mkafikiri alipokufa akaenda kuketi mkono kuume wa Mungu Baba amefungiwa huko. Yesu katika utukufu wake, Yesu katika uungu wake, katika enzi yake, mpaka dakika hii ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ila anaweza kujidhihirisha kwa wanadamu kwa malaika wake. Yesu bado anatokea. Unaniambia inawezekanaje? Twende Ufunuo. Yesu anatokea. Problem ni kumjua. Ufunuo 1 mstari wa kwanza hadi wa 17. Nitakusomea maandiko machache hapo, mistari michache katika Ufunuo 1 mstari wa kwanza hadi wa 17. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba yanabudi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika. Ufunuo wa Yesu Kristo, ule ufunuo kitabu cha Yohana ulitoka kwa nani? Kwa Yesu. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu ambaye ni Mungu Baba awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba yanabudi kuwako upesi, naye ambaye ni nani? Yesu. Akatuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake nani? Yohana. So ilitokea kwa Yohana ni nani katika hali ya binadamu? Malaika. Je, alikuwa ni nani? Biblia inasema ni ufunuo wa nani? So huyu malaika akitaka kumanifest duniani anatokea. Na ndio huyu ambaye watumishi wa Mungu anaweza kuwa anaomba mlimani, akauona mwanga, akamwambia mimi ni Yesu. Anaweza kutokea kwa namna mbili, katika utukufu au katika hali ya binadamu ya kawaida. Lakini Yesu bado anatokea. Mimi Yohana, Yohana anaongea. Hebu ona. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu katika sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonaye yaandike katika chuo ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardi na Philadelphia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katika vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Sasa huyu ni malaika wa Yesu, lakini this time amekuja kwa njia gani? Kwa njia ya maono. Lakini alikuwa na uwezo, wale wa Emau aliwatokea kwa njia ya ubinadamu. Hapa anatokea kwa njia nini? Ya maono. Sasa hapa nilikuwa nimesoma ile andiko hili, hao ndo watumishi wa Mungu, nasikia nimemuona Yesu kinitokea. Nilikuwa nimelala nikaonyeshwa.
Watu wengi wamekuwa wakipinga Yesu anaweza kujaje kwenye ndoto, yuko kule. Yes, anapokuja ujue anakuja kwa mkono wa nini? Wa malaika. Maana Yohana anasema ya kwamba Mungu, funuo Mungu Baba aliyompa Yesu Kristo, naye akauleta kwa Yohana kama nani? Kama malaika. Kwa hiyo mtu aliyemuona Yohana pale nani? Malaika. Japo yeye Yohana aliona kwa ufunuo. Sasa ngoja niwaambie ladies and gentlemen, huenda Yesu anakutokea kwa njia ya ufunuo, kwa ndoto na nini, lakini kuna siku unaweza kukutana naye stand. Kwa hiyo malaika anaweza kujidhihirisha kibinadamu katika hali ya binadamu. Malaika kundi la kwanza ni malaika gani? Malaika anayewakilisha uungu wa nani? Wa Yesu. Kundi la pili la malaika ni malaika halisi wanaovaa miili ya binadamu. Ni malaika, sio Yesu sasa. Yule wa kwanza ni Yesu. Kundi la pili ni malaika, lakini wao sasa wanakuja katika miili ya binadamu. Sio watu, ni malaika wanaokuja katika miili ya binadamu. Na malaika akishachukua hali ya ubinadamu, anatokea kawaida, anakaa na watu kawaida, anakuwa na hali. Kumbuka somo langu linasema malaika katika hali ya ubinadamu. Hali ya binadamu, hali zote unazozijua za binadamu, kasoro tu hali moja au nyingine, lakini zaidi hali ile ya kuoa na kuolewa. Biblia inasema malaika wao hawaoi wala hawaolewi. Lakini wanakuja na hali zingine, which means wanaweza kuja kama wanafunzi, wanaweza kuja kama madaktari. Na ndio maana nawaambia gorokole, msio mnaogopa. Tunaweza kukuambia nenda utibiwe. Ndani ya theater akaingia malaika. Malaika kwa sura gani? Ya daktari wa pale. Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 16. Hapa kuna story ambayo tutasoma mistari baadhi tu. Ni story au habari inayomhusu Abraham. Maandiko yanasema Abraham aliwaona watu. Sasa hao ni malaika wanaokuja, ni watu kabisa. Lakini Abraham kwa sababu aliendelea kukaa nao, akashtuka, akabadilisha sentence. Bwana akamtokea Abraham karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari, sio usiku, sio kwenye maono, alikuwa ameketi kawaida. So kama ni kawaida, maana yake ni katika hali ya ubinadamu. Kama ingekuwa ni kwenye maono usiku, tungesema ni malaika katika hali zao halisi. Akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Bwana yeye ndiye alisema niende kwa Abraham, lakini Abraham akiangalia anaona wangapi? Twende waone. Akainua macho yake akaona, tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Na alipoona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Abraham unaona watu, alafu unawainamia. Lakini aliposogea, labda nikusaidie kwa haraka uelewa, akampigia magoti mmoja. Mbele yake wako watatu. Alipoenda kati ya watatu, labda nikusaidie, akachagua mmoja. Hilo ndo jambo hujaelewa pale. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako. Tayari ameshabagua Bwana wangu. Kiswahili halisi takiwa iwe bwana zangu. Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Lakini aliona wanaume wangapi? Na tunagundua katika eneo lile alikuwa mtu mwenye heshima ni nani? Ni Abraham. Kipindi kile Abraham alikuwa jawa na heshima kama ile, lakini alikuwa ana vitu. Leo anakuja kuwanyenyekea wanaume wenzake, alafu anachagua mmoja. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu. Kwenye kunawa ni wote. Mkapumzike chini ya mti huu. Kunawa mtanawa wote. Kupumzika, lakini naye mwangukia mmoja. Nami nitaita chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Abraham akaenda hemani kwa Sara. Akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahim akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao akala wote watatu. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nao ikachenji. Inapofika kwenye mambo ya authority mazito mazito, anakuwa mmoja. Vyakula vyakula hivi nini wote. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu. Na sio kwamba Biblia ilikuwa inakosea kusema labda ingesema akamwambia no. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema aliyokuwapo nyuma yake. Basi Abraham na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia, Bwana, Statement ikachange. Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara anacheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kumbuka anamwita Bwana, walikuja wangapi? Kwa hiyo kuna mmoja ameshamchagua pale. Na huyo jamaa ameshajua Ibrahim ameshanijua. Alijua Ibrahim amemjuaje? Alipoenda akamwangukia. Kuna neno gani lililo gumu kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia. Sio tutakurudia. Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Hii sio ndoto, ni maisha, ilikuwa kawaida live. Sara akakaa na akasema sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema sivyo, umecheka. Akamuumbua, akamzumu. Kisha watu hao kwenye kuondoka ni wote. Lakini kuna vitu fulani vikifika nasema Bwana akasema mmoja. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahim akaenda pamoja nao awasindikize. Twende sura ya 19 uone Sodoma waliingia wangapi. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma. Biblia inasema watatu wakaenda wapi? Sodoma. Hapa Biblia inasema wangapi? Wawili. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, bwana zangu, karibuni na wasii, muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema sivyo, tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakazizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Nao hao malaika walikuwa ni watatu, ghafla wawili. Neno ghafla wawili natakiwa unielewe. Kimsingi walioenda Sodoma ni wote watatu, ila kuna mmoja hakujidhihirisha kwa nani? Kwa Lutu. Alikuwa amejidhihirisha kwa nani? Kwa Ibrahim. So malaika hawa wamegawanyika sehemu kuu mbili. Walikuwa wanaweza kuumeza ule uungu wa kwanza ambao ni wa nani? Wa Yesu. So alimuona kama Yesu Abraham, which means ndani ya malaika wale wale, ndani ya kundi lile lile alikuwa anaona ubwana. Na ule ubwana ndio ulikuwa unatoa matamko. Ule ubwana ndio ulikuwa unaelezea mambo makubwa. Na akirudi katika hali ya kawaida anaona wangapi? Wawili. Na hao wawili ndio walienda wapi? Lakini kuna kitu kimejificha pale ambacho ndio fumbo la humu kanisani. Kwa nini wale wawili walisujudiwa na Lutu? Maana yake kuna malaika watatu alikuwa nao ambao hakutaka kujionyesha kwa Lutu. Ila Lutu alipowaangalia hao wawili aliuona ule ubwana, lakini hamuoni yule. Yule alikuwa ni special kwa Abraham. Which means huyu malaika anayekuja katika sura ya uungu hatokee kila mtu, ni watu maalum. So hawa aliwavisha sura Yesu, aliwapa uungu, lakini yeye hakutaka kabisa Lutu amuone, kwa sababu Lutu unajua mambo yake, mnajua. Ila alikuwa ni special kwa ajili ya nani? Abraham. Lakini my point is, Mungu alijitokeza pale katika sura mbili, katika sura ya uungu na katika binadamu wa kawaida. Lakini wanapotokea katika binadamu wa kawaida wanafanyaje? Wanakula. Wakitokea katika binadamu wa kawaida, malaika wakija katika binadamu wa kawaida wanapiga story. Unawaambia naomba ulale ndani, wanakuambia tunalala nje, tunakesha. Na baadaye alipowabembeleza wakakubali kuingia ndani. Wakija wanakuja kama binadamu wa kawaida. Wapo malaika wanaokuja kama binadamu wa kawaida. Swali, umekutana nao mara ngapi? Umewanyima chakula mara ngapi? Hili ni kundi la malaika wanaokuja kufanya kazi zao. Hebu andike sentence. Wanakuja kutimiza majukumu yao ili kutokuleta taharuki. Wanakuja katika hali ya kawaida. Wanaanza kuona daraja bovu sehemu kwa sababu ya maombi ya mtumishi mmoja wa Mungu, kwa sababu ya maombi ya wateule, wakaja kushikilia ile daraja mpaka mtakapogundua ni bovu. So wewe unaona wanapita, wewe unaona wanapita, wanafanya hivyo, afu unasema wezi, wanatoweka. Afu unasema nikutana na jini. So usichanganye pale. Mbona ulisema wakisujudiwa? Pale walikuja kulikuwepo na mmoja anayejificha ambaye ndio yule nimekufundisha mara kwanza, ila wengine walikuwa ni kawaida. Ila alikuwa na uwezo wa kuwaziba, akatokea yeye. Baadaye anaondoka, anabaki wa kawaida wangapi? Ndio maana katika Sodoma umeona wawili. Ndio maana Abraham naye alikuwa anawatenga, anatofautisha mmoja wawili, tofautisha mmoja na wale wawili, jumla wangapi? Watatu. Lakini walipoenda kwa Lutu, Lutu walimpa tu ile kujua kuna Bwana hapa. So tunapata kuelewa kwamba anaweza kujitokeza ukamuona na pengine usimuone. So Lutu hakupewa neema kumuona, ila alihisi kuna uwepo sijui nini hapa. Alihisi. Sio kuna mkono wa mtu, alihisi kuna mkono wa Mungu hapa. Kwa hiyo akasujudia wale wawili, si kusujudia wawili, kuna uwepo wa yule mwingine aliyejificha ambaye nishakwambia katika kipengele cha kwanza ni Yesu. Lakini wanatokea kama wanadamu kabisa malaika hao. Wanatembea duniani. Hapa sitakaa sana. Wanakuja kutimiza majukumu mbalimbali, mbalimbali. Wanakuja kuokoa mtu kwenye moto. Mara nyingi wanakuja kufanya kazi, aidha kama sio kuokoa, kuadhibu. Na malaika hawa wapo sana Israeli, na wanapigaga vita wakifikiri ni watu. Wakishamaliza kuisaidia Israeli wanaondoka. Jamani, watu wangejua Israeli ilivyo wangeachana nao jamaa. Israeli wanapigwa na Israeli wanapigwaga na Mungu tu.
Na ili wapige lazima umepewa ruhusa na Mungu. Jeshi la Israeli likikusanyika na kawa ni amri ya Bwana wapigane, uwe na wachie katika askari kila elfu, uenda pale 100, sio watu. Wanavaa uniform kama kawaida. Wakati wa kula pale lunch wanapiga nao food. Kama hivyo hivyo wanakuambia Abraham, lete ndama. Ni watu kabisa. Siku moja utakuwa ukijenga nyumba, watu watapita pale, kuna mafundi. Mungu atakuletea moja wapo mafundi utakao waajiri. Hey, hey. Atakuwepo malaika. Ndio maana hata uwe na pesa kiasi gani, usiwafokee sana wafanyakazi, usiwaone hawafai. Mungu anaweza kukuletea hata maid wa mwanao akawa ni malaika. Hawa ni malaika wanaokuja kwa kazi ngapi? Ili kukusaidia au kuadhibu. Lakini wanakusaidia katika hali ya binadamu. Wanaenda mtoni. Baadaye unaweza kusikia mtu anakupa kisingizio, unajua inabidi niende, kuna jambo fulani limetokea. Ndio story yake imeishia. Haumjui tena. Unabaki. Kuna mtu namtafutaga, aliondoka. Alikuwa ni malaika, alitumwa kwa kazi maalum aliyotumiwa pale, alafu anaondoka. Mungu anaweza kuamua hapa kama kuna eneo fulani kuna shida, akamweka mtu ambaye watoto wanajua ni mtu, akaifanya kazi ya Mungu wao wakijua ni binadamu, mpaka anapomaliza akatoweka. Hawa malaika nimekuambia kazi zao ni ngapi? Wanakuja kukuokoa. Wenyewe kuja kukuokoa au kukufanyia jambo zuri au kupambana na hatari. Wakati watu nyumba imekamata moto wanazima, anaanza kutokea mtu pale anafanya kazi ya kuzima, mwisho moto umezimika, hawamuoni. Ninashangaa utumishi ambao bado wanaharibu akili za washirika kwamba hakuna malaika. Wapo, isipokuwa wao wanaamini malaika anakuja na mabawa. Malaika ni mabawa tu. Malaika sana kwa Biblia walitokea kwenye kambi za Israeli, wakawasaidia Israeli na wakaondoka. Hata leo nakuhakikishia wapo. Anza kuamini hivyo. Mbona mnaamini juu ya majini na yanatokea? Mbona mnaamini sana juu ya pepo na pepo yanatokea? Anza kuamini juu ya malaika, ndio utakaowaota na ndio utakaowaona. Wapo malaika wako kwenye maeneo ya mahospitali ambao ukipeleka mgonjwa mahututi, wapo wanaokupokea kwa ukarimu mpaka wanakuja kusema pale hamnaga ukarimu, imetokeaje hii? Mgonjwa wako anatibiwa safi, afu umuone tena. Unaenda kuulizia alikuwepo fulani, anakuambia fulani. Unajua kwenda sehemu mtu amekufanyia jambo, unaenda kumuuliza mara mbili mara tatu, anakuambia hatumjui. Jamani, niliwahi kuja hapa benki, alikuwepo kijana mmoja anaitwa Frankie, alinisaidia sana. Nilikuwa nahitaji hela ya haraka, na kama ningechelewa ndani ya saa moja mwanangu angefariki. Palihitajika hela ya operation, walikataa kunifanyia operation mpaka nitoe pesa. Nilikimbia hapa, watu wote wakawa wanisikizi. Akatokea Frankie mlangoni akasema, mama unahitaji kiasi gani? Akaingia akanifanyia muamala haraka. Yuko wapi Frankie? Nataka kumshukuru. Wanakuambia hatumjui benki hii. Unaondoka so disappointed, hawa watu wana roho mbaya, wamenificha nisimuone Frankie, wamenificha. Na wakija hawaji na majina, anakuambia si unaitwa nani nani, si Elohim. Wana majina ya kwetu, wanaanza kuchukua hata jina la kilugha, kwamba naitwa fulani. Nimekuambia wanakuja katika hali ya ubinadamu, majina ya kibinadamu, hata lugha za binadamu, hali za au kwa lugha nyingine kwa tamaduni zetu. Sasa kwa nini tumuombe Mungu hata malaika akaenda akacheza Taifa Star? Mimi tunafunguaje kila siku? Haleluya. Wapenzi, hata katika agano hili hawa malaika wapo. Na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Hawa malaika wakati wa taabu, wakati wa shida, mtu apite kuambie mama unalia nini?
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Jamani, hata pesa ya kulipa bili ya maji sina. Akwambie nitakusaidia. Tunahangaika nini? Mbona washirikina wanakutana na majini yao? Mimi inaniuma sana. Watu wanaenda kwa waganga, wanakutana na jini, anajitambulisha mimi ni jini fulani nini nini. Wengine wanaongea na mizimu na mizimu inatokea. Sisi mbona hawa wajumbe wa Mungu hawatokei? Na uwepo wa Roho Mtakatifu hauzuii malaika kuwepo. Nimekusikia watu wakihubiri tunamhitaji Roho sio malaika. Nani alisema? Roho Mtakatifu ana sehemu yake na malaika wana kazi zao za kila siku. Nyosha mkono wewe uliyeko hapa na unisikiliza. Ukiwa katika hali ya simanzi, ukiwa katika maumivu mazito, umefikia mwisho hujui njia, atokee malaika kwa njia ya binadamu akusaidie, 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 akusaidie. Sema napokea, Naomba maombi ambayo hata usiponielewa wewe unaniangalia, haya ni mambo ya kiroho. So hata sikushangai. But nakuombea huyu malaika siku moja atokee awe wakili wako kwenye kesi. Unaenda benki, unaenda kutibiwa hospitali, unaenda shuleni, kutana naye awe lecturer wako. What if malaika anatokea ndani ananifundisha? Utakuwa kilaza. Ukitaka uamini naye sema, anza kaa sehemu siku ngapi akatoweka. Mpaka watu wakazungumza sehemu. Jamani, kuna kijana hapa anapenda kusaidia watu, yuko wapi siku hizi? Hamna anajua yuko wapi. Watu wanamkariri kwa muda mfupi, anatoweka. Au masaa machache anatoweka. Na malaika hao wanakuwegwa hata kwenye ajali, wakati wa ajali. Nenda waulize watu kwenye ajali. Waulize akili yao kisharudi. Nenda tu waulize. Atakwambia niliona kuna mtu anakuja, mimi aliyenitoa aliniambia pitia hapa dirishani, akanichukua akaniweka kule. Kwa unakuta gari imekatakata wote, huyu jamaa ametoka amekuangulika kidogo tu. Wanajiuliza alipitia wapi? Wale watu wakikaa na kuambia sikumbuki vizuri, lakini kama kuna mtu alinibeba. Kuna watu wao wanataka kuuawa. Unanielewa? Wanapigwa, wanatupwa sehemu. Malaika anachukua mtu anamkokota anamweka karibu na njia. Okay, najua kuna watu ambao wanafanya uhalifu wanaweka watu njiani. Hiyo sikatai. Lakini baadhi ya wengine wanawekwa njiani. Atakwambia hivi, alikuja mtu kwa mbali, sina ufahamu vizuri, lakini aliniita jina. Nilipoitika akaniweka hapa. Alafu watu walipokuja akapotea. Kama wewe sio mtu wa kiroho, haya sio ya kwako. Ndio maana Biblia inasema wametuma malaika kutuhudumia tutakaorithi wokovu. Haya ni mambo ya watu wa wokovu. Sasa mnaposikia malaika wanatumwa kututumikia, ndio hivi. Sasa unakuona sehemu zile walienda kwa Abraham kama kuleta baraka, lakini upande wa pili Sodoma kupiga. Kwa wanakuja kwako, nimekuambia either kwa kazi mbili zote au moja. Wanakuja ku drop a miracle. Tunaposema huu ni mwaka wa God's open hands, hautauona mkono wa Mungu ukiwa hivi. Ni malaika wametumwa kwenu, pokea. Wanadondosha miujiza. Wanaweza kuja kwa kuuliza umesomea nini? Jifunze tangu leo kuwajibu watu vizuri. Malaika akiingia sehemu anavaa kama wengine, akiamua anaweka miwani kama mwingine, anafanya jambo ambalo kila mtu anasema huyu ni nani? Wanauliza uliza, anaaga, wanamtafuta kesho. Malaika anaweza kuja, anaweza kuita jina, Flora. Unanijuaje? Anakujua tu. Sikiliza Flora, usipite hapa. Mimi nakujua, usijali. Usipite hapa. Huku kuna hali hatari. Unaenda hivi dakika 10 unasikia yoe. Kuna mtu alipita ile eneo akangatwa na nyoka. Akasema na mimi kuna mtu aliniambia lakini sijamjua. Kuna mtu aliniambia nisipite sijamjua. Hey, ningepita. Amenisaidia, sio ni nani? Na kishamaliza assignment. Kwa nini siomba malaika watokee? Yesu mwenyewe akasema, je, nashindwa kumuomba Baba atume malaika? So ni Baba anayeombwa anawatuma malaika. Namuomba Mungu Baba. Maandiko yanasema katika Waebrania 1:14, malaika wanatumwa kuwahudumia watu ambao wanaurithi wokovu. Ikiwa umeukubali wokovu wa Yesu, malaika waje nyumbani kwako, waje mahali hapa, waje unaposafiri, waje unapokuwa umelala, waje unapoamka, malaika wakutumikie na zaidi wakuokoe.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Pakiwa na ajali wakuokoe, pakiwa na moto wakuokoe, wakitega sumu waje wachukue hiyo sumu wamwage. Malaika wakuokoe, malaika wakuokoe. Mungu akutumie malaika kwa jina la Yesu wakuokoe. Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Weka mikono miwili juu, sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi sana. Keti. Nitawafundisha namna ya kubehave ili wawe wanawasaidia, kwa sababu behavior zenu zinawafanya wasifanye kazi. Watoto ambao ni watoto wa waganga wa kienyeji, sizungumzi waganga wa kienyeji hawa feki, waganga wa kienyeji wa kweli, watoto wao wanaonaga majini live yanawaokoa. Wanaona viumbe vya majini, mapepo yanakuja kuwaokoa. Watoto wengine wanakuambia nilimuona mtu ananiambia mimi ni Sharifu, ananisaidia kufanya mtihani. Hawa wanaoamini majini. Na kuna mtu ananiangalia anaamini majini, alafu anabishi. Amini majini yako na sisi tuna malaika wetu, sawa? Kuna watu wanaamini majini yao yanawatokea kabisa, majini yanasaidia. Alafu sisi malaika wetu wako wapi? Kundi la tatu La malaika. Lakini usisahau, hawa malaika ndio kuambia kundi la pili. Nimesema wanakuja kufanya kazi ngapi? Kukusaidia wewe na kupingana na adui zako. That is it. Usichanganye. Wale wengine ni malaika kabisa, viumbe vya rohoni, ila wanakuja katika hali ya nini? Unajua hata katika maaskari kuna askari wanaovaa sare na maaskari wanaovaa kiraia. Wale malaika ndio kufundisha wenyewe ni malaika wanaovaa kiraia ili kukaa na raia. Na angalia kundi la tatu ni malaika wa mtu. Sasa hii ni elimu ambayo watu hawajui. Kila mtu ana malaika wake. Lakini malaika wako anaweza kuwa active au asiwe active. Anaweza kuwa powerful au asiwe powerful. Anaweza kuwa free au akawa chained. Anaweza kuwa available au unavailable. Nisikize vizuri sana, mambo ni mafunuo kwa wengi. Malaika wa mtu, kila mtu ana malaika wake. Na malaika wa mtu anafanana na wewe. Malaika wa mtu anafanana na wewe. Na yeye ametumwa kukuokoa, lakini yeye ni wa kwako. Huyu ni tofauti na wale wengine. Huyu anadili na wewe tu. Ametumwa kukusaidia, lakini ni wewe. Anaweza kufanya majukumu badala yako. Anaweza kufika eneo ambalo utakiwa ufike, wewe hujafika. Sio kiroho. Sizungumzi kiroho. Nakuwa nawapa facts za maisha afu na maandiko baadaye. Au tuanze hii. Uliwahi kuingia kwenye ofisi fulani, alafu ukawa troubled, ukaanza kuuliza. Wewe kwa akili yako ni mara ya kwanza, lakini akili nyingine inakwambia ulishafika. Ulishakusafiri ukaenda nchi ambayo hujawahi kwenda, lakini unaingia sehemu inakusumbua kichwani, mimi nishakuwa hapa. Inakusumbua afu hiyo kitu ni kibao, unaweza kutaka kungoa kichwa kama vile alafu inakuja kama vile unaota. Lakini no, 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 I visited this place. Tena lakini na zingine nakwambia wala sio mara moja. Sasa hapo ndio juu kuna malaika wako ambaye huenda kuna assignment alifanya pale au kuna njia alikuandalia pale. Afu ndo wewe kama wewe binadamu, wewe muha na wewe Msukuma ndo unaenda sasa. So huyu malaika kwa njia nyingine ana clear njia. I'm not talking about Holy Spirit, an angel. Hey, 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 hey. Huyu malaika nimekwambia anaweza kuwa active au nani active. Kuna vitu ambavyo vinaweza kufanya sio active. Can I show you? Kuna vitabu vinaitwa historia za Wayahudi au tamaduni za Wayahudi, Jewish traditions and history. Vitabu vya tamaduni za Wayahudi na historia zao vinaeleza sana mambo ya malaika. Wayahudi au Waebrania wanaamini sana juu ya angels. Sasa mimi sitaki kufundisha vitabu vya Wayahudi, nimezungumza tu Wayahudi. Lakini twende kwenye Biblia, Matendo ya Mitume, uone Wayahudi wanavyoamini. Lakini hii imezungumzwa katika Biblia. Sisomi, sikoti chochote popote kwenye kitabu cha Wayahudi. Unaweza kuja ukasema anafundisha watu vitabu vya Wayahudi. Hii ni Biblia. Ila hao wanaozungumza ni Wayahudi. Tunafahamu Petro aliyoko gerezani. Tunafahamu Petro aliyoko wapi? Gerezani. Akaokolewa. Sasa mimi sijasema aliyekuja kumuokoa ni malaika wake. Hiyo ni story nyingine. Lakini nataka tuangalie sentence. Petro akatoka, akafunguliwa na malaika. Alipotolewa na malaika, yule malaika aliyemuokoa, alimuokoa Petro wakati ajui. Utaona Petro atakavyosema. Na ndio maana unafikaga sehemu unasema hii kama naota, hii sehemu nishakuja. Hata Petro ilimtokea. Petro akaenda kugonga kwenye mlango, watu walikuwa ndani wanamuombea. Watu walikuwa ndani wanamuombea nani? Petro. Watu walikuwa ndani wanamuombea Petro alikuwa amefungwa wapi? Gerezani. Malaika akaja akamtoa Petro. Malaika gani? Tutajua baadaye. Malaika alipomtoa Petro gerezani, akampeleka mpaka kwenye ile nyumba waliokuwa wanafanyaje? Akamweka pale mbele. So Petro akagonga. Ameshatoka gerezani, ametolewa na nani? Na malaika. Na alipokuwa akifikiri haya, nani alikuwa akifikiri? Petro, yani kama vile maruerue, sema maruerue. Alipokuwa akifikiri hayo, akafika nyumbani kwa Mariamu, mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Na alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. So kwa nini nimetangulia kusema vitabu vya Wayahudi? Kwa sababu they believe, na ndivyo ilivyo, kwamba mtu ana malaika. Na kitu gani kile walisema kwamba ni malaika wake? Kumbuka amewambia nimesikia sauti ya nani? Kwa hiyo malaika wa Petro ana sauti kama nani? Malaika wako ana sauti kama nani? So kuna malaika wa mtu, na huyo malaika, let me tell you, ndiye alimuokoa Petro. Petro alikuwa anajiona anaondoka. Anaondoka. Baadaye ukisoma maandiko ya nyuma, hebu rudi nyuma tuonyeshe. Petro alisema naona maono, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyofanywa na nani? Na malaika. Bali alidhani ya kwamba anaona nini? Maono. Na unajua kufika sehemu, kumbuka malaika amemfikisha pale kama maono maono. Unajua kufika sehemu kama vile unaota, wewe unajua ile tendo zima Limefanywa na malaika wako. Swali langu, malaika wako yuko active au sio active? That's my question today. Kwa sababu nitakufundisha huyu malaika anaweza kuwa kimya as far as short. Na kuna vitu vinamuua huyo malaika. Sio kumuua kama kumuua, yani vinamfanya awe kimya. Hii ndio inatokea, yaani kuna mahali unaenda, kuna kitu kinatokea pale kama naota. Unaweza kwenda sehemu hata ukaona gari. Unasema, mbona kama hili gari nishalinunua? Hivi akili yangu iko sawa? So kuna malaika huwa anatoka, anafanya vitu kwa kutusafishia njia. Anaitwa ni malaika wako. May your angel be active from tonight. Now, huyo malaika huwa anakuwa active ukiwa prayerful. That's why walipokuwa wakiomba huyo malaika akarise wa Petro. Which means walipokuwa wamemfunga Petro, walifunga Petro na malaika wake. Kwa hiyo wa kwanza kufunguliwa kwenye maombi ni malaika wake. Hujawahi kuona watu wengi mkiwa kwenye ndoto, unaota ndoto, unajiona wewe kwenye ndoto, unapata hela lakini huku nje hauna. Ili yale mambo yafanane, ili yale mambo yafanane uliyoyaota ya kwako na malaika, yule malaika yuko unamuona ndo huyo, na malaika huyo kwako anaweza shikwa. Na ndio maana unajiotaka kwenye ndoto umekamatwa msituni, ni malaika wako ambao baadaye unashangaa baada ya siku mbili tatu na wewe unapata janga kama hilo. So in the spirit, mtu wa kwanza kufanikiwa is your angel. Mtu wa kuwa active ni malaika wako, na mtu wa kufanikiwa kwanza ni malaika wako. Ukiota ndoto yoyote ya mafanikio, na kuambia sio uongo, malaika ameshatangulia, chochea na wewe utafanikiwa hivyo hivyo. Usiseme niliota tu. Nimeota tu. Malaika anakuonyesha here we go. Hii ndo njia sasa. Na ili ile jambo liwe active linahitaji nini? Prayer. So Petro, watu wale walipokazana kuomba, malaika wake akanyanyuka. Na huyu malaika anakuambia anafanana na wewe. I'm telling you. Unaweza kuona sehemu mtu akung'ang'ania, unashangaa kwenye panel ya interview. Mtu amekazana, mpeni kazi huyu huyu. Ni mchapakazi sana. Kama namkumbuka vile. Usiulizage maswali uliona wapi, acha wewe utaira. Malaika wako alishaye kwenda sehemu kukuandalia njia, una taarifa. Na sasa hivi amekuleta kimwili mwili, nenda pale. Malaika wako akutangulie.
Oh yes.
Akutengenezee njia, pokea.
I receive.
So nimekuambia watu ambao wanaongoza kuamini ya mambo ni Wayahudi. Na ninashukuru kama isingeandikwa kwenye Biblia nisingeyasoma, yangebaki ni Wayahudi, lakini yaliandikwa. So inanipa picha malaika wako wana sauti kama wewe, kwa sababu waliposikia sauti wakasema hey, ndio sawa, ni sauti ndio, lakini ni ya malaika wako. So inawezekana malaika wake amekuja ila Petro yupo kule. Kumbe amekuja, wamekuja wote, akamwacha pale, akadisappear. Sasa malaika huyu anaweza kuzuiwa na kukosekana kwa nini? Kwa maombi. Namba mbili, anaweza kukosa nguvu maishani mwako kwa kushindwa kutii. Kwa sababu mojawapo ya tabia za malaika wanataka utii, si waabudu. No, kuna tofauti ya kutii na kuabudu. Tumesoma maandiko ya kitabu kile cha Kutoka. Tazama, namweka malaika atangulie mbele yako. Angalia usimtie kisirani huyo malaika, kwa sababu anabeba jina langu, asije akawageuka. So malaika usimtie kisirani, usimgomee. Sijasema muabudu. So kama akikupa instruction mbili tatu, akikuonyesha mbili mara tatu ukashindwa, anakuwa dormant, ana stuck, hafanyi chochote. So unashambuliwa, malaika wako yupo. Na kuna watu wame advance kiasi kwamba malaika wake yuko active, anafanya vitu vingi on your behalf. Hujawahi kwenda sehemu ukashangaa unafanya jambo ambalo unajiuliza nimewezaje? Huyo malaika wako akiwa active sana, unaweza kufika eneo ndio unaanza kufanya vitu ambavyo vinaitwa supernatural. Wewe mwenyewe unasema nimefanyaje hiki kitu sio cha binadamu. Alafu anaweza kufanya ukawa na imani sana. Unaona kila kitu kinawezekana kwa sababu si akili yako, ni ya malaika wako. Malaika wa Musa aliwahi kumvaa Musa kwenye maombi. Na ndio nakwambia huyu malaika anakuwa na nguvu sana kwa waombaji. Musa alipotokea hivi, Biblia inasema waliona uso wake unang'aa kama malaika. Lakini anayeonekana mbele nani? Musa. Uso wake. Watu wanashindwa kuelewa hivi Stefano ilikuwaje? Stefano, ndugu zangu. Tuanze na Musa. Maana akasema Musa akaenda kuomba siku 40 mchana na usiku. Biblia inasema aliposhuka kwa Wayahudi, Wayahudi wakamwogopa. Biblia inasema wakamuona na uso kama malaika. Biblia inasema kwa sababu Bwana amesema naye. So yule malaika wako huwa anakuwa active. Ule mwili wake unajinyumbulisha kwako unapokuwa active kwenye prayer. Mungu akupe roho ya maombi. Sio maombi ya kuomba kazi, sio maombi naomba uniponye, maombi ya kuwa na Bwana, maombi ya kuwa na Mungu, kufurahi kuwa na Mungu katika uwepo wake, maombi ya kumwabudu Jehova.
Jaa nguvu ya maombi. Kinachotokea mbele, yule malaika wako sasa amejificha, anatokea mbele. Afu unaitwa, afu baadaye unaitwa FFU. Unamwambia fanya fujo uone. Yasema wakamkimbia Musa. Wakiangalia, huyu si Musa yule? Ndio, ni Musa, lakini ni Musa, lakini nenda kwenye vikao vyenu vya ukoo. Wanajadili mambo yao ovyo ovyo. Nenda pale na maombi na sura ya malaika. Utasikia kuna jambo nataka kuzungumza, lakini fulani atoke, lakini fulani atoke. Na waambie nina haki ya kusikiliza matambiko yao, hawatatambika, hawatatambika.
Oh yes.
Mama yako mzazi akikuangalia anasema ndio, ni mwanangu niliyemzaa, lakini kama si yeye. That time anatokeaga malaika wako, na malaika wako yuko hapa hapo ulipo, anafanana wewe, ana sura kama wewe, ila namna ana vionjo ambavyo mtu anashtuka. Mimi sizungumzi malaika wa mtumishi hapa. Sizungumzi watumishi wewe. Maandiko yanasema Stefano alikuwa ni shemasi kanisani, shemasi tu. Kama ambavyo mnawadharau mashemasi tu kanisani hapa. Maandiko yanasema walivyompiga mawe, yeye akawa na tabasamu. Unatoa wapi tabasamu unapigwa mawe? Walipompiga mawe akawa anafurahi. Aliyekuja ku take over, kama ulikuwa hujui, ni malaika wa Stefano. Alafu unashangaa Stefano anafurahi, anamwambia, "Hey Bwana, chukua roho yangu." Jamaa anacheka. Unachekaje kwenye jiwe? Unajua jiwe wewe? Malaika wake. Wakati wa majaribu, wakati wa mateso, watu wanafikiri unakufa kesho. Malaika wako akitake over. I pray kama walivyoomba kwenye nyumba ya Mariamu, mama yake Yohana aliitwa Marko. Kama walivyoomba malaika wa Petro akaamka, malaika wako aamke, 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 akutangulia katika makuu, akutangulia katika mambo makubwa. Shout, I receive it.
I receive it.
Somo langu linahusu malaika katika hali ya ubinadamu. So Musa akaja, wakasema huyu ni Musa kweli, lakini sio Musa tuliyemzoea. Nataka siku moja watu wakuangalie. Haijalishi uliwahi kuwa kahaba zamani, haijalishi uliwahi kuwa jambazi zamani, but malaika wako akitake over, watasema ni yule alikuwa kiba, lakini kuna badiliko kubwa hapa. Sio kwa yale utakayofanya, kwa kukuangalia tu. Ni vipi unaenda kwenye interview, unatokea na sura yako ya malaika.
I receive.
Utasikia kwamba ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Come Monday. Alafu nakuuliza swali la mwisho, ungetaka kiasi gani? Paruska dahaso. There is a giant inside you. There is an angel inside you. There is your angel inside you. May your angel be active. May your angel rise now.
I receive.
May your angel rise.
I receive.
May your angel be active. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
I receive.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Somebody clap your hands for Jesus.
Be seated. Malaika huyu na anakuja, malaika wa mtu, andika. Moja hapa jambo nataka mliandike mseme, malaika huyu wa mtu hatokei mara zote, anatokea kwenye special events. Tunaona utashangaa unaumwa ofisini, umelala pale, huna nguvu ya kufanya kazi. Alafu unakuja kushangaa boss anakuambia kazi yako uliyofanya leo ni nzuri sana. Don't ask, just know malaika wangu. Na ndio maana nimekuambia anakuja kwenye wakati pengine bila hiyo kazi ungefukuzwa kazi. Pengine bila kusubmit hiyo report ungefukuzwa kazi. Ndio maana nimekuambia anakuja kwenye special events, sio kila siku. Si kwa sababu ni uvivu sitaki kufanya kazi. No, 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 no. Ndio maana unaona kwa Petro alikuja kwenye jambo maalum. Niongezee andiko hapo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kabla Paulo hajaenda kwa Anania, alienda malaika wake. Basi palikuwepo Dameski. Naomba tusome vizuri hapo. Hapa panahitaji kiroho, panahitaji kujua mpangilio wa sentensi tu ili tujue anachokiongelea hapo. Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama uende zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Lakini wanazungumza kwenye maono, na tayari ameshaondoka kwenye maono akaenda hadi Tarso. Na wakati Bwana anamtokea Anania, alimtokea kwenye maono.
Na akamfuata Paulo, na yeye Paulo akiwa anaomba. Ila Anania anaenda anasimama mbele yake kwenye maono. Naye akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye. Yaani mtu kwenye maono lakini anauliza. Yaani Mungu anamwambia nenda katika maono hayo, lakini uulize nyumba ya Yuda kuna mtu aitwaye Sauli. Naye amemuona mtu, naye amemuona mtu, naye amemuona mtu jina lake Anania. Yaani Mungu anaongea na Anania, anamwambia nenda kwenye maono, na ninapokuambia sasa hivi yule naye amemuona mtu anaitwa Anania. Umeelewa? So Sauli amemuona Anania, lakini Anania bado kwenye maono. Naye amemuona Paulo, naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyo, anabishi lakini ashaenda. Maana yule naye alishamuona, which means ili tendo lilifanyika sawa kwa kutumia malaika wa nani? Wa Anania. Inatakiwa Anania naye aende physically ili tendo likamilike. I want to tell you, malaika wako ameshatoka kufanya mambo mengi. I pray tonight, kama malaika wako alishaingia akapata cheo, na wote akipata cheo.
I receive.
Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi. You see means, kumbe malaika wako huwa anatangulia anafanya vitu, alafu mwili wako una resist. Kwenye maono Mungu anamwambia hilo tukio lilishafanyaje? Yeye Paulo alikuwa akiomba akafanyaje? Akakuona, unamwekea nini? Mikono, apate kufanyaje? Apate kuona. Anania anasema siendi. Wakati malaika wake alishaenda. Malaika wako, I want to tell you, inawezekana kuna mtu yuko jela, malaika wake ameshaanza kutoka, yeye bado yupo. Kama malaika akishafanya tendo, tutaomba na wewe ufuate. Kabaya. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu ya kuwa kwa watu wengi mabaya mengi aliyowatenda. Kwenye maono Anania alienda mpaka kwa nani? Kwa Sauli, akamwekea mikono. Sauli kumbuka alikuwa kipofu, na mnajua alivyokuwa kipofu. Sasa kwenye maono hayo Mungu sasa anamwambia unatakiwa uende physical, kwa sababu Sauli alishakuona umeshafika. Anania akamwambia no, huyu jamaa bana anaua watu. Wakati ashaenda kiroho. Swali, mbona kiroho hajakuua? Jambo unaloliota unajiota ni wewe. Nimekuambia kila ndoto unayojiota ni wewe, ni malaika wako. Ukiota anaingia mabaya, ni malaika wako juu mabaya. Malaika yule na wewe ni hivyo hivyo. So simple, hata ukiota baya mbele, komaa. Ndio maana maandiko yanasema katika kitabu kile cha Yohana, mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya. Neno afya ni mwili. Maana yake na kuwa na usalama mwilini kama roho yako ilivyotangulia kufanikiwa. So roho inatanguliaga, malaika wako wa rohoni anatanguliaga, afu baadaye mwili. Now, nipe andiko tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu ya kuwa kwa watu wengi na mabaya mengi anayowatendea watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri tokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote waitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamuonyesha yaliyo makuu mengi, nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle. Sasa hii ndo mwilini sasa. Lakini kumbuka Paulo tayari ameshafanyaje? Ameshamuona, anamwekea nini? Kwa hiyo which means Paulo alitokewa na nani? Na malaika wa Anania. Anania yuko bado anagoma huko. Anania kama Anania. Wewe ni malaika wako ametoka mara ngapi kufanya vitu, wewe bado unagoma. Unaota usiku unafanya, unaombea watu wanapona, asubuhi unasema ah, wapi? Ni ndoto. Malaika wako anakuambia come on, come on, unaweza. Nikishatangulia mimi na unaweza. Kama malaika wa Petro alivyotangulia kutoka gerezani na Petro naye akafuata. Angalia. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli. Sasa hii ni live sasa. Ndugu Sauli, Bwana amenituma. Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. 18. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama akabatizwa. Unajuaje kama singeenda ingekwaje? Wewe ni mara ngapi malaika wako ametoka, wewe hujaenda? Ni mara ngapi? I want to ask you. Na pale kuna neno malaika, lakini kwa story tuliotoka huku, ambapo Paulo, ambapo Biblia inasema Musa akaonekana uso wa malaika, Stefano akampiga, wakaona uso wa malaika. Unagundua ndani ya mwanadamu kuna malaika, ila kwa watu wengi sio active. Kwa hiyo Anania alikuwa anataka malaika wake asiwe active.
Mungu akamwambia no, kiroho malaika wako ameshaenda kule. Na Paulo tayari ameshamuona mtu anaitwa Anania, nenda umalizie. Unaonaje malaika wa Petro angetoka gerezani afu Petro asifate? Na kilichomfanya kumsaidia Paulo mpaka malaika wa Anania akawa active ni nini? Nani alikuwa anaomba? Paulo. Ndio tumekuambia malaika kuwa active, either wewe au mtu anayekuombea ndiye anaamsha. Stefano wakati wanampiga pakatokea uso kama malaika, alikuwa mfanyaje? Tutafutie andiko la Stefano. Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Na Biblia inasema alikuwa katika mambo yote yanaendelea, alikuwa katika hali ya kufanyaje? Ya kuomba. That's why he was a prayerful man. Nani angependa malaika yake awe active? Piga kelele, oh Lord, make me prayerful person. Let my angel arise from tonight. Let my angel manifest from tonight. In the name of Jesus. Let my angel clear way for me. Clear my way for my success. I will fall that way as I see in the spirit. Ukiona usiku kuna kitu mbele yako, kuna baraka mbele yako, usiseme ni ndoto tu. Amka asubuhi, chochea. Shika mwenzako mkono, mwambie ukiona malaika amekilia njia ya mafanikio asubuhi, fuatia njia ile ile. Kama uliona mfuko wa hela utaupata tu. Hata kama itakuja, hata kama itakuja katika mfuko, lakini issue sio mfuko, issue ni zile hela ulizoziona. Ha, niliota tu. Na ukianza kuota watu wanakutafuta kukuua, usiseme ni ndoto tu. Unaamka unasema, Mungu, asante kwa sababu malaika uliyenipa ameshaona hatari mbele. Ninaomba malaika huyu huyu arudi kwenye ndoto apige. So unagundua kilichokuwa kinakosekana mpaka ile malaika akapigwa ni nini? Prayer. So muongeze huyu malaika, yani huyu malaika kufanya kazi ni rahisi. Wewe piga prayer uone. Wewe piga maombi uone yanavyoingia. Alafu huyu malaika anasaidiaga watu kwenye majaribu. Unapitia kipindi mpaka watu wanasema wao anakwisha. Wala ndo kwanza. Mpaka siku ukitoka kwenye jaribu unajiuliza, hivi nilipitaje pale? Kumbuka somo letu ni malaika katika hali ya binadamu. Kundi la nne. Kundi la nne la malaika ni kundi la malaika wanaotafuta ukarimu au wanaojaribu tabia za watu. This is very dangerous. Be careful kabisa. Hawa ni malaika, ni kundi la malaika, ni tofauti na wale malaika niliyosema malaika wanaokuja kubeba miili ya wanadamu. Wale nimekuambia wana kazi mbili. Wana kazi ya kuleta baraka na kupiga maadui. Tofauti. Hawa tofauti. Hili ni kundi jingine. Hili ni kundi la malaika ambao wanakuja katika hali ya ubinadamu kabisa. Wanaongea kama wewe, kama ni Kisukuma wanaongea Kisukuma, kama ni Kichaga wanaongea Kichaga. Wanakuja, lakini hawa malaika wanakuja kujaribu ukarimu wa watu. Na wao wako makundi mawili, lakini nitaelezea kundi moja. Kipengele A sitakielezea sana, ni malaika kabisa wanavaa miili ya wanadamu. Wanakuja kuwa test. Ni malaika wanakuja kujaribu ukarimu wa nini? Wa wanadamu. Na wanakuja hivyo kwa sababu mtu anatakiwa kubarikiwa lakini kwa condition. Wanatakiwa kubarikiwa lakini kwa masharti au kwa kushinda mtihani au mtego. Kwa hiyo ni malaika wanaokujaribu ili ubarikiwe, lakini wanakujaribu kwa njia ya ukarimu. Wanataka waangalie ukarimu wako. Sasa hawa ndio ninaomba mbadilike nyie ambao mnalopoka ovyo. Mungu ashakusudi, anaanza kutaka kukupa mume, lakini atatuma malaika wa kawaida. Alafu yule malaika atakuomba au kukuambia kitu chochote ili aone kama we ni mkarimu au kama una utii au kama umejaa fadhili. Alafu unaambulia kutukana. Anatoa taarifa, hapaswi kuoa au kuolewa. Aka hivyo hivyo. Unaweza kama unatafuta cheo cha kisiasa ama unatafuta kuinuliwa katika jambo fulani, Mungu huwa anatoa test. So wapo malaika si watu, lakini wanavaa miili ya watu. Wanakuja wanafanya chochote au wanasema chochote kujaribu ukarimu wako, na wanajaribu pia subira yako. Ukifaulu wanatoa taarifa. Kwa mfano, watu wengi mnaweza kuwa unataka Mungu akubariki, akupe milioni hata 5, na mfukoni umebaki na shilingi 10,000, lakini unataka milioni 5. Akakutokea mtu from nowhere. Sijasema kila anayekuomba umpe, ndio maana unatakiwa ufuatilie hili somo mpaka ujue ishara zao malaika zikoje. Baadaye akakutokea mtu akamwambia nina shida sana, akamwambia sikujui. Alafu unashangaa anataja kiasi kile kile ulichonacho. Anakuambia nina shida sana, mwanangu katika hali mbaya, ungenipatia 10,000 tu ingenisaidia. Alafu wewe kwa sababu unahitaji milioni 5 umwambie sina pesa yoyote, anaondoka. Inawezekana unahitaji mtoto, wakati uko sehemu unashangaa kuna mtoto na hata hujui ametokea wapi. Unashangaa kuna mtoto anatambaa, kuna watu mpaka unaanza kuuliza mtoto wa nani? Alafu unakuwa unamwambia jamani mtoto wa nani? Huwezi kumbeba na anakuwa na kinyesi. Huwezi hata kumsaidia, huwezi chochote, anataka kwenye kinyesi, lakini unaomba mtoto. Malaika wanarudisha, wanasema haja qualify. Pamoja na kuomba miaka 10 asipewe kwanza. Hawa malaika wanajaribu ukarimu. Waebrania 13:2. Tuko kwenye namba 4 au kundi la 4 ambalo lina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni hawa, ni malaika kabisa, ila wanatokea tu purposely kumjaribu mtu, alafu wanapotea. Hawapotei hivi kama kupotea, wanaondoka kama binadamu kabisa, lakini ndio hivi wanakuja na hawa malaika ni mtu usiyemjua, ni wageni. Yaani hujawahi kumjua, ni mtu tofauti, lakini anatumwa kukutest, lakini kumbe sio binadamu. Ngoja nikusomee me proof to you. Msisahau kuwafadhili wageni, which means hao malaika, hii type ya malaika ni wageni, humjui. Neno mgeni maana yake stranger, humjui kabisa. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua. So kundi la malaika hili ni lile linalokuja kuangalia ukarimu, na wanataka ufanye ukarimu ili wakupe jambo, kama ambavyo walimtokea Abraham. Lile kundi la Abraham limegawanyika malaika pande nyingi nyingi sana. Pale pale nimeonyesha kuna malaika anamwakilisha Yesu, kuna malaika na hawa pia. Maana walikuja watatu. Kwa kila mtu alikuwa na function yake pale. Walipomtokea Abraham, walikuwa wanataka waone ukarimu wa Abraham. Na kama angewaambia ninyi mnafanya nini hapa, mnasimama simama mbele nyumba, wangemuomba msamaha na wakaondoka. Alafu anamwambia Mungu hajafaa kupewa mtoto Isaka, labda tusubiri bado. Hawa malaika ndio maana umekemea sana shetani atoki, uliwafanyia kisilani hawa malaika. Malaika hawa ukiwafanyia tendo kinyume na ukarimu, wanazuia baraka zako. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania akasema, msiache kuwa karimu wageni, msiache kuwa fadhili wageni, msisahau. Anawakumbusha wengine, sijasema kila mgeni ni malaika, ndio maana Biblia inasema wengine. Wengine walipowakaribisha wageni, kumbe si wageni, ni malaika. Na walikuja kugundua hivyo malaika walipoondoka. Hawa ni wengi. Ndio maana nimekuambia tangu mwanzo, wako kwenye daladala, unapanda nao daladala. Kuna vitu ambavyo Mungu atazungumza nawe, atakupa sign kwamba hii ni ya kwako. Unajua, unaniambia sasa Mungu ananipaje mtihani na anipe ishara? Inawezekana. Maana Biblia inasema kila jaribu Mungu hufungua mlango wa kutokea. Mitihani ya Mungu sio ya nekta. Mungu anakupa mitihani na anakuonyesha kajibu. Ila shida ni kujua kajibu kako wapi. Yasema kila jaribu atakalowapa Mungu anawapa na mlango wa kutokea. So Mungu anazo signs, ndio maana nitafundisha mwisho wa somo hili alama za kujua kwamba hapa kuna mkono wa malaika. Na mpaka tutakapobadilisha kauli kanisa letu, tutasema hapa kuna mkono wa nini? Wa malaika. Tunaachana vile vitu kwamba hapa kuna mkono wa mtu. Sisi kanisa letu tushaachana na mambo. Piga kelele, hapa kuna mkono wa malaika. Anza kuwazoesha watoto wako, anza kuzoesha ndugu zako, anza kuwazoesha watu, waambie hey, kuna mkono wa malaika. Watoto wako watakuwa hivyo, ndugu zako watakuwa hivyo. Lakini mama, kuna mkono wa mtu. Kuna mkono wa mtu. Mimi nasema hivi, kuna mkono wa malaika. Kuna mkono wa Mungu. Jesus.
That's my boss.
Ndugu zangu, ninaiongea hii habari, wewe uliyeko hapa naona nisikiliza. Kwa masikitiko makubwa sana, umepoteza baraka nyingi kwa sababu ya kiburi, umepoteza baraka nyingi kwa sababu ya maneno, una majibu mabaya. Alafu malaika wengine umewatukana hadi ukaenda kuongea habari zao mtandaoni. Wasema ndugu zangu nisikilizeni, nimekutana na mshenzi mmoja, hadi unaandika mtandaoni, wanasoma mbinguni, wanakuangalia tu. Kuna mshenzi nimekutana naye. Na huyu malaika nimesema anakujaribu kwa ukarimu, hakujaribu kwa dhambi. Maana Biblia inasema Mungu amjaribu na mtu mwovu. Sijasema mtu anakuja kukutongoza. Sijasema mtu anayekuja anakuambia toa rushwa. Mimi sizungumzi hayo. Nazungumza matendo ya haki ya ukarimu. Watu wengi wangapi? Na hii tabia ya kujibu haraka. Daudi akamwambia Mungu, naomba uniwekee mngojezi katika kinywa changu. Mnajibu haraka, mnajibu ovyo. Ovyo haraka. Hawa malaika mnakutana nao kwenye lifti ya magorofa pale. Hawa malaika mnaingia nao sehemu za foleni. Anakaa pale anakuambia, samahani kaka. Kuna sehemu nawahi, unaweza kunipa nafasi yako? Mshenzi nini wewe? Watu tumekuja hapa tangu saa 8 hapa. Oya, hebu cheki, kuna mtu mnajiona so special. Mkwambia samahani, samahani kaka. Alafu unakuja kushangaa dakika 2 3 hayuko. Sema nikajibu vibaya mama kuondoka. Anapeleka ripoti. Pengine ungempa ile nafasi. Ungeshangaa unaingia mle ndani benki. Manager wa benki anakuangalia. Anasema ninasikia kuvutiwa nikupe mkopo. Unataka mkopo wa nini? Na ndio maana watu wengi baada ya kufanya ukarimu unakutanaga na tendo baadaye. Unashangaa, nimejikuta mtu no, kuna ukarimu ulitangulia. Na ukikuta ukamfanyia ukarimu malaika, siku yako imepita hiyo.
Oh yes.
Hey, hey!
Hey!
Mungu akupe ufahamu.
I receive.
Mungu akupe moyo wa ufahamu.
I receive.
Uwakaribishe malaika.
I receive.
Na nimekwambia malaika ni katika hali ya binadamu. Ndio maana mnawatukana. Maana mliambiwa kwenye madhehebu yenu huko malaika na mabawa. Na mnamsubiri mpaka leo. Tampata njiwa. Wengi mmepoteza scholarship, wengi mmepoteza promotion, wengi mmepoteza vyeo, wengi mmepoteza nyongeza za mishahara yenu. Kwa sababu kabla hamjapokea yote hayo, alitumwa mjumbe usiyemjua. Akaja pale kazini, wengine walijifanya wanatafuta kazi, wanakuulizia, jamani hapa pana kazi, unaweza kumuona bosi. Wewe vipi, umeona tangazo la kazi? Unakuja kuja kwenye ofisi, umeona tangazo la kazi? Anakuambia samani, samani, samani kaka, samani dada, sorry. Kumbe ilikuwa ni simple. Ukishamu-entertain, ukishamkaribisha, baadaye wala hakuambii. Wakati mwingine hata asemi, anaondoka zake, anapiga mbinguni cheo. Unashangaa kesho cheo ambacho ulikuwa ustahili, mtu mmoja ambaye alikuwa afai anatolewa, unaingia pale. Kivi kuna ukarimu uliofanya kwa malaika. Biblia inasema pasipo kujua. Sasa hawa malaika wana kundi B. Hawa ni wanadamu kabisa katika hali za malaika. Kundi la kwanza ni malaika kabisa, ila wanakuja na fomu ya binadamu, ila hawajitambulishagi. Ni wanadamu sasa wao katika hali za malaika. Au kwa lugha nyingine ni wanadamu wanaopewa hali fulani ya malaika. Yaani hawa hawatoweki. Sasa hawa ni watu unaoishi nao kila siku, unawafahamu. Lakini lengo lao ni hili, Mungu anawatumia kupima nini? Ukarimu. Sasa hawa wanaweza kubeba sura ya malaika au wanabeba hali ya Yesu. Nikisema Yesu ni malaika the same, kwa sababu hapa namzungumza Yesu yule katika malaika. Nafikiri kwa somo hili mnanielewa. Yesu sio malaika, tunaelewa wote, lakini kuna Yesu katika hali ya malaika. Nafikiri kwa sababu nishakufundisha awali ushanielewa. So wanaweza kumwakilisha Yesu au malaika. Na unamjua kabisa Lazaro yule jirani yangu. Hawa ndio more dangerous. Bora mgeni, unajua mgeni at least unaweza kumuonea haya ukamkarimu. Hawa ni dangerous, more dangerous, kwa sababu hata wao hawajijui kama wanatumiwa. Ila Mungu anawatumia kwa kuwapa kitu cha umalaika ili kukujaribu ukarimu wako, uvumilivu wako na upendo wako. Mathayo 25:31 mpaka 46. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na nini? Na malaika. Mwana wa Adamu ambao ni Yesu, sio? Hapa atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Wale wale. Nilikuwa uchi mkanivika. Nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Nilikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au tulipokuona u uchi tukakuvika nguo? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au uko kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu walio wadogo, mlinitendea mimi. Ngoja nikufundishe kitu. Mtu anayekuomba msaada au anayehitaji attention yako, anayeigiza na asiyeigiza sio rahisi kujua. Sasa ngoja nikushauri kitu. Hata kama ufanye kitu chochote, usiongee chochote. Haujanisikia? Kwa sababu hapa ndipo mnapokwama. Kwani yule mtoto anayekuomba hela kwenye gari, ukifunga kioo kanyamaza, kuna shida gani? Kwani lazima ufungue kioo jibu? Kwani lazima umtukane? Na kwa nini nakutahadharisha hivyo? Utakutana na malaika anaye act, kundi lile la kwanza, au utakutana na muhitaji ambaye ni binadamu kawekwa makusudi. Na ndio maana Yesu akawaambia kwa staili hii masikini watakuwepo siku zote duniani, hawataisha, kwa sababu lazima masikini hawa wawepo kuangalia ukarimu wako, na kwa kuwatendea vibaya mbinguni ukanyagi. Yesu anasema hamkunitendea mimi na malaika wangu. Na ndio maana anapokuja kuwasuta, Biblia inasema anakuja yeye na wale malaika. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Listen, kinachowapeleka hawa motoni, Biblia haijasema walizini, Biblia inasema waliiba, hawajapiga mtu. Shida moja tu, ukarimu. Na ndio maana Mungu ni pendo, na asiye na pendo hajamuona. So haitoshi kusema nimeacha vyote. Mimi nilikuwa, watasikia mtu, mimi nilikuwa naenda club, mimi nilikuwa naenda club, nilikuwa nacheza, nimeacha siku hizi. Hata kama umeacha yote, bado unahitaji kitu kimoja, ukarimu. Wakristo wengi mnisamee, ukarimu mnafeli 100%. Kwa kisingizio, mimi nishaokoka. Unadaiwa kitu kimoja. Ndio maana mtu akamwambia nimeshika sheria zote, nimeshika amri zote. Yesu akamwambia kauza ulivyo navyo, wape maskini, kisha unifuate. Which means umebakiza neno moja, mpende jirani yako kama nafsi yako. So akamwambia shida yenu ni moja, hamna ukarimu, hamna upendo. Na niliwajaribu kupitia watu, wale watu mlioona ni mimi niliingia ndani yao. Sasa hao ndio walituzunguka kila siku.
Bora hata wale malaika wanaokuja na kuact ni binadamu, wale sio rahisi kukutana nao, na wanakuja mara chache. Na ndio Biblia inasema wengine walikaribisha ni baadhi, lakini hii ni ya kila mtu. Hawa watu unakutana nao ambao wamepewa malaika, wamepewa Yesu Yesu. Watu wote waliofungwa jela mnaonaga waovu. Watu walioko lock up mnaonaga wajinga. Watu wenye kesi mnaona ni wezi wakubwa. Kumbe wengine wamewekwa kama mtego kwako. Badala ya kuombea unawasema mbinguni, wanaandika mbinguni ukanyagi. Kumbe kuna watu wako jela, Yesu anawatumia kukutesti wewe. Kumbe kuna watu wanapita uchi, wanapita wakutesti wewe, na unashindwa hilo jaribu. Na umeshindwa mara ngapi? Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Ni lini? Yesu, hatujai kukuona sisi, wala hatujai kuona malaika wako. Ni lini? Na atawajibu akisema, amini nawaambieni, kadri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Neno walio wadogo maana yake ni watu wenye ambao unaona wewe kwako ni level ya chini, watu mlio wadharau, watu mlio na wafai, watu watembea kwa mguu, watu ambao unaona kusoma, watu wasio na chochote. Ulivyoona hao ni wadogo. Neno kwa wadogo maana yake kuwashusha. Biblia inasema ulivyowashusha siku ile, ulinishusha mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele. Swali langu kanisa, kilichowaingiza kwenye adhabu ya milele ni nini? Walikunywa pombe? Kwa sababu ni nini? Ukarimu. Alafu umekaa hapo nafikiri umeokoka, mchoyo. Mchoyo, hakuna mtu anajua kitu chako. Hujui yatima, hujui mjane, hujui kutia moyo, hujui nani ameumizwa. Huna ukarimu aina yote. Punguza masengenyo na ikibidi yaache kabisa. Wekeza kwenye ukarimu. Hauwezi kuwanunulia nguo, hauwezi kununua sabuni, hauwezi kufanya jambo la mwilini. Waombe, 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 waombe. Ukisikia mtu yuko jela, muombe. Fulani amefumaniwa, muombe. Fulani ameanza ukahaba, muombe. Fulani ameanguka ameanza ulevi, muombe. Masengenyo sio ukarimu, maneno sio ukarimu. Waombe. Ukiwatendea umemtendea Yesu.
Oh yes.
Yesu ni wa ajabu. Yesu ana upendo sijawahi kuona. Watu wako uchi, anasema hao walio uchi ni mimi. Kwa Yesu anajiona yuko uchi. Ona alivyo na upendo. Watu wako jela, anasema hao walio jela ni mimi. Ona Yesu anavyojiona yuko jela. Wewe ni mara ngapi umeumia kwa ajili ya jela? Ni kuongea tu, umeona kakamatwa, kakamatwa, yuko jela. Wewe wengine walio jela ni Yesu anakuambia njoo nione.
Oh yes.
Lini umetembelea wafungwa lini? Siku tumekuona huko hospitali ni pale ambapo mgonjwa wako yupo, mama yako, baba yako, na ndio unahitaji tukuombee, lakini hujawahi kwenda. Siku moja maalum hauendi kwa mtu yoyote, unaenda tu, jamani nimekuja kuona wagonjwa. Lini ulienda? Umejaa hapo, unataka tu maombi. Una roho mbaya kuliko shetani mwenyewe. Tumeshapishana malaika wa Mungu sana. Ndio maana Yesu Biblia inasema atakuja na malaika zake. Wale malaika maana yake walikuwa wanang'aa kupitia yule mtu, lakini ulimuona ni wa kawaida. Tena ulisema huyu si Amos. Wengine wanaitwa kanisani, wengine ni majirani zako. Unaonyesha tu ufahari ulionao kwao. Hawa ni kundi la malaika ambao ni binadamu, lakini wamepewa hali fulani ya kukujaribu wewe. Wamepewa sifa za kimalaika hata kama wako uchi, hata kama hawajasoma, hata kama hawaongei vizuri, hawajui lugha nzuri, hata kama hawajui Kiingereza kama unavyojua wewe. Yesu anaweza kuwa amewaweka pale kama mtego. Wanawekwaga kwenye mitaa yenu, wanawekwa mara nyingi, wanawekwa sehemu, na ndio walioshikilia baraka zako. Ndio maana mnakutana na mabalaa bila msaada. Unakutana naye asubuhi, anakuangalia kwa uso wa ukarimu, unamnyamazia. Ukiingia ofisini au ukipiga hatua 5, una ajali. Malaika wa wokovu anataka kuokoa, yule malaika anatokea anamwambia no, hapaswi kuokolewa, hajafanya ukarimu. Sasa wangapi ambao malaika wameshawatokea kwa njia ya watu wenye shida na mkafeli? Na nimekuambia malaika ni kwa ajili ya kukutesti kwa ajili ya baraka zako za sasa na zijazo. Na mbaya zaidi, malaika hawa wanaopewa umalaika wanakuzuia hata kuingia mbinguni. Jamani, ni milango mingapi ya mbinguni? Ni watu wangapi wameshafungiwa milango ya mbinguni? Wangapi? Mpo hapo, kumbe mlango wako mbinguni. Tena Biblia inasema sentensi mbaya kwamba tokeni siwajui. Kitu gani kinafanya usitujue? Hamjafanya ukarimu. Halala. Angalia unavyoteseka hapa. Angalia unavyoa ibada. Angalia unavyofanya mambo yote. Alafu unaferishwa na ukarimu. Alafu Mungu anakuambia sikujui. Why? Ukarimu. Watu wote wasiotoa ndio mko busy leo mnatafuta miujiza kanisani. Na Mungu anakuuliza, na leo anatumia sauti yangu kukuuliza, wewe umetoa mara ngapi mpaka Mungu akupe? Mimi sizungumzi kutoa kwa mchungaji, sizungumzi mmezoea tukiongea mnasema tunataka sadaka. Sizungumzi kutoa kwangu, nazungumza kutoa kwa wahitaji. Na usiniulize wako wapi, wako wengi walio uchi hujaona, waliopeku hujaona, waliofukuzwa shule ambao wanahitaji tu ulipe 20,000 warudi shule hujaona. 20,000 una.
Mtu anashindwa kuwa na elimu ya maisha yake yote kisa 20,000 na unayo. Nimewahi kuona watu wanashindwa kufanya mtihani kwa ada ya mtihani tu na jirani anayo. What nonsense is that? Alafu unakuja unabeba Biblia kubwa hapo. Mtu amefeli maisha yake kwenye mtihani 10,000. Alafu unakuja kujitia hapa, Mungu naomba unione. Pasipo upendo hautamuona Mungu. Kundi la tano, malaika wanaotumia sura za baadhi ya watumishi wa Mungu au umbo la baadhi ya watumishi wa Mungu. Baadhi ya watumishi wa Mungu, Mungu huwatumia. Wengine hutumika mara nyingi, wengine mara chache, lakini ni baadhi, na ni kwa kadri Mungu anavyopa neema. Na watumishi wa Mungu wanaotumika kama malaika wanaweza kufanya kazi katika roho ama katika mwili kabisa kwa hali iliyo ya kimalaika malaika. Kwa mfano, kuna mtumishi mmoja kwenye Biblia anaitwa Filipo. Maana akasema Filipo wakati anahubiri alikuwa na mtu anaitwa, alikuwa na towashi, aitwe towashi, cheo chake au hali yake ndio towashi. Maandiko yanasema akatoweka. Yaani ni hali halisi kwenye Biblia, wanaongea hivi. Biblia inasema akatoweka. Kwa mfano tuseme atoke Dar es Salaam akajikuta yuko Morogoro. Huwa nawaza ikimtokea leo magazeti yatakavyoandika Tanzania. Maandiko yanasema akatoweka akaenda mpaka mji unaitwa Azoto. So hii hali ni hali ya kimalaika ya mtumishi wa Mungu ajikute ameondoka, yuko maeneo fulani. Leo ni mshangae hapa sipo, niko Mwanza. Lakini kuna hali inayoshangaza ambayo nimekuambia mahubiri kwa mwingine nao nielewe ni watu wa rohoni au watu wanaotaka mambo ya rohoni. Katika hali ya kushangaza, kuna baadhi ya watumishi wanaweza wakatokea eneo na watu wakawashuhudia wametokea eneo, wakati huo huyo mtumishi hajui. Watumishi hawa ambao wamepewa umalaika wanaitwa apostolos. Neno apostolos ni neno la Kigiriki ambalo lina maana ya messenger katika mwili wa binadamu, lakini ana act kama malaika. Yule malaika wa kiroho anaitwa angelos. Yule wa kiroho ambaye ni malaika kabisa. Aidha amevaa mwili, aidha amekuja kama binadamu, aidha ametokea katika mwili wa kimalaika, vyovyote vile, lakini ni malaika kama roho ile, anaitwa angelos. Lakini binadamu ambaye amepewa uwezo wa kimalaika anaitwa apostolos, ambayo inazaa maneno kwa Kiingereza apostolo, angelos ni angel kwa Kiingereza, apostolos ni apostle. So simaanishi kila mtu anaitwa mtume amepewa apostolos anointing. Apostolos ni ile ambayo you act like an angel, lakini ukiwa katika mwili. Unaweza kwenda sehemu ukamwona mtumishi anahubiri hapa, lakini ghafla wewe anahubiri hapa, lakini wewe nishakupata ushuhuda, nafikiri ni Arusha au somewhere, ambapo nilikuwa nahubiri alafu kuna mtu nyuma akasema Mtalemwa alikuja akasimama mbele yangu, wakati nikiangalia namuona mbele alafu yuko hapa. When that happened, just you mtumishi ana apostolos anointing. Na hii ni very dangerous kwa sababu you can attack that apostolos ukidhani ni mimi. Ufunuo 2:1 na alafu baadaye mstari wa 8. Huyu alikuwa ni Yohana anawaandikia waliokuwa wanachunga yale makanisa 7 ambayo niliyataja mwanzo. Kila kiongozi ambaye alikuwa anaongoza yale makanisa, maandiko yanasema, ukisoma Biblia ya Kigiriki pale ambapo inasema kwa malaika wa kanisa la Efeso, pale yule malaika ni apostolos. So walikuwa ni watumishi wa Mungu wanaosimamia yale makanisa, lakini Yesu anawaita malaika. Ndio grupu hili la malaika. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Haya ndio anenaye yeye azishika hizo. Kwa hiyo ukienda mstari wa 8 na mistari mingine, kwa mfano mwingine mstari wa 8. Kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna. Kwa hiyo ukienda kila kanisa mpaka 7 anasema kwa malaika. So Yesu aliweka makusudi, lakini aliwapa special anointing ya apostolos ambao walikuwa sio watu wa kawaida, anawarifaa kama malaika. So baadhi ya watumishi ambao wamepewa hii apostolos anointing ni wanadamu kabisa, lakini wanakuwa na matendo fulani ya kimalaika katika utendaji wao, na wanatumika sana kwenye ndoto za watu. Na sio ndoto tu, ngoja niwaambie, haya mambo ni ya kiroho. Nimesema wa kiroho ndio watanielewa. Mtu anaweza kukupa ushuhuda, nimemwona mtumishi fulani akaniombea, wakati huo hata hayupo. Ni vitu vya uongo katika habari ya mwili, lakini kiroho inawezekana. Kama unavikataa, kataa habari za Filipo pia. Siku moja meja ni Malawi akamwambia mke wake, mimi siendi kuhubiri, najisikia kuchoka sana leo, akalala. Mama alipoenda akamkuta anahubiri. Nasikia alikimbia kwenye gari. Oh my God, oh my God, this is not my major one. Akarudi nyumbani akamkuta amelala. Akamwangalia. Nasikia akarudi kunawa. Unajua haya mambo tunashuhudia haya, mara nyingi hatuyasemi. Mwisho wa watu, kuna watu watasema ni fake, ni uongo, na wala wakisema wakijua imetokea wanarudi wana switch upande wa pili, ni pepo. Kwa sababu gani? Mapepo kwao ndio yana nguvu. Na wao wanasoma Biblia habari za nani? Filipo. So kumbe Mungu aliamua kupumzisha ule mwili, akaamua kuondoka na mwili wa apostolos.
That time mtu ana mwili wa apostolos, alafu umekaa kule nyuma unamuongea Jesus, you will die before time. Just imagine you are attacking somebody but yuko katika apostolos figure. Kisha walipanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua nani? So watu wanaamini Roho wa Bwana anaweza kumnyakua Filipo, ila hawezi kumnyakua Mejan. Huu nao ni utaira uliokubuhu. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi Simone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto alipokuwa akipita akihubiri Injili katika miji yote, hata akafika Kaisaria. Jamaa akitaka kwenda Kaisaria anatokea. Akitaka kwenda Azoto anatokea. Na wachungaji na mabishopu wenye kora wakisoma hapo wanasema ni Bwana. Leo akisikia amenitokea kachawi. Sasa Biblia nini sasa? Huyu mtu alitoweka, ni binadamu lakini katika umalaika. Kundi lingine ni malaika wanaotumia watoto wachanga au watoto wadogo na watoto wachanga. Hii nayo imejificha, hii nayo mjui. Malaika wanaokuja au wanaojitokeza kupitia watoto wachanga na watoto wadogo. Hawa nao ni malaika. Mtoto mchanga huwa malaika anamtumia sana, na anaweza akawa ana communicate na anatumia kwa sababu ni pure, na kwa sababu ya malaika au malaika walionao ndio maana wana free ticket ya kwenda mbinguni. Mpaka pale anapoanza kujua mabaya ndipo yule malaika wa utoto anamwacha. Mtoto mchanga ni kwamba aongei tu. Labda niwaulize wamama ambao ushakuzaa, mtoto anapenda kuangalia, na kuna wakati mwingine anacheka, anang'ang'ania muda mrefu mpaka unamfanya hivi. Na hata kama akajaanza kuona katika hali ya ubinadamu, ila kanaangalia. Leo nitakupa andiko ujue wanaangalia wapi. Biblia. Nazungumza Biblia ambayo unaisoma kila siku na uone. Biblia inasema hivi, wale watoto wanaangalia uso wa Mungu, na wanaangaliaje uso wa Mungu? Kupitia malaika wao. Alafu unaenda unakazuia, unakageuza. Kutojua maandiko. Unajua miiko ya kimila, lakini miiko ya kiroho hujui. Mathayo 18:10. Angalieni msimdharau mmojawapo wa wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao, malaika wao, malaika wao, malaika wao mbinguni siku zote utazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. That's why watoto wanapenda kuangalia hivi. Sasa hii itatusaidia. Kwani apostle itatusaidia nini? Let me tell you, kama mkijua kukaa na watoto wachanga ndani, unaweza kupata message za kimungu kupitia yule mtoto. Na mjajua kwa nini mimi napenda sana kuombea watoto. Mtoto anaweza kutoa ishara, mtoto mchanga anaanza kutoa ishara ya mkono, ya vidole, ya uso, expression ya uso, ya mlio, ya kicheko, cha tabasamu, chenye message ya Mungu, lakini huwa hamjui. Na hakuna watu hapa wanajua mtoto anasema nini. Kitu pekee hawaongei kwa mdomo, ila katika umalaika walionao, they see what is going on around. Mathayo 21:16. Watoto wana communicate na Mungu kwa njia ya worship. Yaani nakwambia hata mtoto kama amezaliwa hata wapi, anakuja kuharibiwa na vitu nitakavyovisema baadaye, lakini wanazaliwa wako connected na Mungu. Wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akamwambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga wanyonyao umekamilisha sifa. Wakati unaweza kumaliza siku nzima hujamshukuru Mungu, watoto wachanga they have time to worship. So Biblia inasema kwa vinywa vya watoto wachanga. Sababu ni ipi? Ni ile niliyokuambia, malaika wao, wana malaika wao. Malaika wanavyotazama uso wa Mungu kwa sifa na kuabudu, na wao wanafuatisha. So simply watoto tunawaharibu sisi baadaye, ila wamezaliwa original, wanamworship Mungu. Alafu unashangaa mtoto alizaliwa na worship Mungu, baadaye anakuwa jambazi. Watoto wanazaliwa hivyo wanakutana na irizi. Watoto wanazaliwa hivyo wanaingizwa kwenye mila ya wazee, wanaanza kuukata ule uungu wa mtoto. Watoto wanazaliwa hivyo, hawaombewi wakati wa kulala, hawa wakati wa kuamka, hawaambii neno la Mungu. Watoto wasomewi. Listen nyie wazazi, Mungu akikujalia, hasa wewe ambao hujapata mtoto, Mungu akikujalia, mtoto anasomewa Biblia, hautaki kusema asikii, anaelewa. Mtoto anasomewa maandiko kwa sababu anaweza worship. Mzoeshe kuchukua Biblia kusoma kwa mtoto. Utakapomwambia mtoto, utakapomsomea Biblia mtoto au kumwombea kalia sana, isikupe kusema hataki, maana anakupa ishara there is a problem here, pray mama. Hicho unachokisoma kiendani na hapa. Na unapofanya mambo ya kimungu, mtoto anakupa ishara something is wrong here. Na unapomnyanyua mtoto, mtu akalia, msikalile kusema yule mtu ni mchawi. Anza kuwa ana communicate message kwa aliyemnyanyua kwamba Mungu anasema kuna kitu hakiko sawa. Lakini watoto hawa wanatoa message daily na watu hawaelewi. Zaburi 8:2, tutasoma kwa Kiingereza na Kiswahili. Umeweka misingi ya nguvu kwa sababu yao wanaoshindana na wewe, uwakomeshe adui na mjilipiza kisasi. Nani anapigana nao? Mtoto wako. Actually kuna watu wanapambana na wewe. Mtu akukupa ishara ni mtoto. Okay, through the praise 1 2 3. Sikiliza, ni watoto na wachanga. Wachanga ndio wale wanyonyao, infants. Rudia tena. Aha.
Listen, God can establish a stronghold against all your enemies through the praise of infants. So mtoto yuko pale na praise, baadaye kuungana naye. Whenever mtoto na praise, muda wote ambao mtoto na praise, anaweka ngome afu unamvalisha hirizi. Afu unaona ni mtoto tu, ni mtoto tu. That's why usifanye chochote kibaya, mtoto yuko hapo. Wa baba na wa mama msifanye vitu vingine, mtoto yuko hapo. Anaanza kuchefukwa, wanataka kuharibika pale pale. Na kwa Kiingereza imekaa vizuri, ngoja nikusomee. Through the praise of children and infants, you have established a stronghold against your enemies to silence the foe and the avenger. Jamani, Mungu anajilipiza kisasi. Kabla ya kujilipiza kisasi na maadui, anajenga ukuta ndani ya nyumba yako. Anajenga ukuta kwako kwa kutumia kinywa cha nani? No watu wasikia mtoto yuko ana worship. Alafu unatoka huko na jiwe alilo kwa bibi yako. Unamkabidhi mkononi. Mungu amemzaa mtoto, amemkabidhi malaika. Baada ya kuendeleza ule malaika kwa Biblia, kwa neno la Mungu, ibada, kumwekea nyimbo, weka nyimbo za kusifu, nyimbo nzuri, unamwekea tetema. So ule umalaika wa mtoto unaanza kufa automatically. Lakini light ya watoto tungewatumia. Uliwe kujiuliza, ndege inaanguka, eti unakuta mtoto yupo. Yupo, hapana habari. Mungu anawaachaga baadhi ili kukuambia. Mungu anajaribu kucommunicate, jamani, kwa mtoto kuna kitu, mwathamini watoto. Hatuelewi. Tunachofanya tu taarifa za habari, mtoto amepona. Hicho ndio tunachokiona. Watoto wamekufa, mtoto amekufa. Mungu anajaribu kucommunicate. Kwa watoto kuna kitu cha tofauti. Hatuelewi. Mungu anasema kupitia vinywa vyao amejenga ngome. Anajenga ngome kwetu, anaharibu ngome za maadui. Anawa silence, analipiza kisasi kupitia watoto. So kama una maadui wengi, ukipata mtoto mchanga, umepata bouncer. Hao ndio malaika mnaishi kila siku, hata mwathamini. Mnamweka mtoto hapo, mnaanza kuongea umbea. Alafu anakuwa anafanya hivi, anaangalia, anasikitika hata mjui. It is sung by children and babies. You are safe and secure from all your enemies. You stop anyone who opposes you. Nana stop. Watu wanaokupinga, nana stop. Babies. Ambao wenyewe mnaona ovyo tu. Hakuna kitu kinasikitisha, napitaka sehemu unakuta mtoto avalishwa hirizi. Ya nini? Unamuintroduce kwenye ufalme wa shetani. Vitovu vinakatwa vya watoto, vinaenda kuimbiwa nyimbo kwenye makaburi. Mtoto ambaye anaangalia uso wa baba. Ya nini? So unaanza kuua ule ungu wake akiwa mdogo. Makanisani tunafanyaga child dedication. Tunaweka watoto wakifu kwa Bwana. Wale ni wa Bwana. Tunakabidhi kwa Bwana, tunatoa na sadaka kwa Bwana, ndio maandiko yanavyosema. Hirizi. Haya, mtoto analia sana, apewe jina la bibi. Kuna kitu mtoto ana communicate pale. Sikatai inaweza kuwa naumwa, lakini wengi hawaumi wala. Kuna kitu ana communicate pale. Lakini kwa sababu you are spiritual blind, you don't know. Hauoni. So kama ulikuwa na maadui ukapata mtoto, imekula kwao, anza kuabudu naye. Anza kumwambia neno. Mpe, yani ongea na mtoto, mwambie mtoto kabisa, imeandikwa, imeandikwa. Adui zangu watakuja kwa njia moja, watakuja kwa njia saba. Utashangaa mtoto anakuambia, Na mtoto akikubali imekula kwao. Na ndio maana unashangaa watoto wengi wanapendaga watumishi. Hamjui kushtukia kwa sababu watoto wanapenda prayer. Wanapenda mtu anachukua Biblia. Wanapenda sana, sana. It is sung by children. Yaani watoto ndio wanaimba. Yaani haya mambo yanayotokea ulinzi vinaimbwa kwenye vinywa vya watoto. It is sung by children and babies. You are safe and secure from all your enemies. You stop anyone who opposes you. Kwenye vinywa vya nini? Vya babies. Work amplified. Out of the mouth of infants and nursing babies, you have established strength because of your adversaries, that you might silence the enemy and make the revenge cease. Kila mtu anataka ku revenge, ana cease kwa sifa za watu gani? Watoto. Hallelujah. Inua mikono miwili juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa somo la malaika part 2. Naomba unisaidie kumalizia somo la malaika part 3 ambalo mtumishi wako atafundisha ishara mbalimbali za kuwatambua malaika ambao ninaishi nao. Pigie Yesu makofi. Wow.